Kali. Ah, mambo mazito haya. Kevin sijui yupo. Wakakata, wakafunua, halafu wakaweka na ngome juu. Na ngome juu. Shafika nyumbani sasa, poa kabisa, hata wasiwasi sina. Oya. Alafu ili geto ndio hatari na kitanda kizuri. Hela yenyewe siku hizi ngumu. Ah. Kevin sijui amerudi naye huyu jamaa huyu. Maana huyu kazoea kila siku yeye anataka mimi nifanye kazi ya kutangulia hapa, napika, nafanya nini, mwenzangu analema na wanawake huko, mambo yake yasiyokuwa na maana, biashara yake haieleweki. Ah. Lakini hii rangi leo nimeibakisha uongo, nikimalizia kwenye chumba changu hiki itakuwa poa kabisa. Najua maeneo haya huku, afu na hii neti nayo itabidi niifue na ilivyochafuka. Yes. Hapa poa. Najua hii hapa nikisema lakini tu sijui nini, ba poa. Leo biashara ngumu. Maana kila ninavyojitahidi wapi? Mambo ovyo kabisa. Ngoja nikakae pale ukumbini nipate hewa angalau kidogo nijisikie sikie, maana ile jua linavyowaka hiki kiama. Maana Mungu sasa amelifungulia na alionea hapo. Jua linawaka utafikiri ugomvi bwana. Hapa ndo penyewe bwana, hatuna hata wasiwasi. Shirika hili jua linavyowaka si kawaida, manake Mungu katushushia haswa kiama kabisa. Aya. Du. Alafu Kevin ndo mpaka sasa hivi kimya kabisa. Alafu jamaa huyu na mpango wake huu naona ana makubwa. Ah, kumbe niligeuza viatu hivi. Najua tena haraka haraka kutoka usiku tena. Watu majogoo tupo nyumbani. Vyumba tunavikimbia utafikiri jela. Kevin. Kevin. Kumbe hajarudi. Ah. Alafu jamani shai kweli. Huyu kijana huyu atakufa na mambo ya wanawake kabla hata siku zake hazijafika. Maana kila siku leo kaleta huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu, leo huyu. Sijui nikimwambia bwana wewe pesa hizi unazopata pesa hizi za kubangaiza. Hebu tulia tufanye maswala. Mimi mwenyewe ninabangaiza huko, nimerudi na kopo la rangi lile. Nitapakaza chumba changu kile sianze, oh sijui mimi nipakaze huko na nini. Hiyo haimo hiyo. Wewe mtu kila siku, alafu maswala ya kupika ndo kabisa kayaacha wiki nzima sasa. Kila siku oh mimi bwana nimechelewa kwenye nini? Si kumbe anakimbia kimbia kuunguza unguza vidole. Na leo kuanzia leo mimi nakuendelea wala sipiki. Ng'onga akija hapa naambia bwana kama una hela tukala hotelini. Vinginevyo hamna. Ah, wewe mtu nani kila siku unazembea zembea tu maswala yenyewe hata hayaeleweki bwana. Wewe nini bwana? Vijana wa siku hizi maridadi sana, maridadi sana, maridadi sana. Utaona kepu kichwani, alafu anatia bukta mpaka humu, wanaita penzi lakini hawana hela mfukoni. Ule wimbo ule umewalenga watu haswa, manake Kevin ule ndio kabisa pale ndo anajimaliza kabisa huko anajiona. Akia leo akija leo mimi nampakia. Alafu jana akanitoa nishai mbele ya mtoto wangu, kaja pale mtoto kajigonga gonga, mtoto kajileta mwenyewe, oh brako sijui nini nini. Kevin kaja, oh mwanamke gani yule sijui, oh akakuzidi umri sijui.
Leo hata nikoma leo akija. Lakini nimepata mtoto si wa kawaida, mtoto saa 6. Mtoto mwenyewe kuniona tu, kaka habari gani mapoa. Mitikasi fresh. Na nini na nini, nikamwambia mtoto sogea, maneno maneno mwenyewe kaingia line hapo leo ndio namtolea kali ile mbaya. Ata blow leo akija.
Brako!
Oya. Nani Kevin?
Ndio.
Ah, vipi mshikaji? Na nimekupata mshikaji. Vipi?
Ah, bwana.
Maswala.
Ah, masuala poa.
Eh, bwana vipi?
Ah, ndio umewahi sio?
Ah, lete maneno.
Maana poa sana. Ah, leo vipi?
Ndio.
Leo umewahi sana sio?
I said, mambo yenyewe si unajua tena mshikaji. Nimebana pale kijiweni, nimekaa nikaona mambo yenyewe ovyo ovyo na nini, katoka nikaingia zangu mitaa ya town kule.
Aha.
Basi nafika kule bwana sikapata tenda. Oh bwana nipigie rangi. Si
Ah, oh, bwana tena leo.
kuna kibanda pale hivi nilikuwa napakaza rangi, yes. Mshua. Twenzetu tukakae kwanza yake nikupe michapo.
Au vipi? Poa. Eh.
Unaambiwa leo.
Ah, hebu ngoja ngoja, sema. Kwa nini unaingia kwenye mitaa yangu ya Jangwani rafiki yangu bwana?
Ah, basi na huyu bwana wewe unaleta mambo ya Jangwani na Msimbazi time hii bwana, wewe watu wana njaa bwana.
Hebu njoo kwako bwana, hebu poa kule bwana.
Ah.
Wewe namna gani? Kila siku nakwambia bwana hamna kupoa hapa bwana, poa kwenye nani yako hapo.
Haya bwana. Basi minya kabisa.
Haya. Tunajua mambo zangu.
Basi mshikaji.
Mhm.
Bwana mimi nikapata ile tenda mdogo wangu.
Rangi, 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 rangi.
Bwana jamaa nipigie pigie, kuna kibanda pale nikapiga piga rangi, nikapiga piga rangi, nikapiga piga rangi.
Eh bwana.
Jamaa alivyotoka kidogo nikachukua maji nikabadilisha kopo. Nikachukua maji nikajaza kidogo na nini nikapakaza pakaza kumaliza mimi nishamaliza.
Mtaalamu, mtaalamu.
Aye, kopo nimerudi nalo.
Ulinalo.
Ah, kipisi cha rangi uongo. Chumba changu kitapendeza au vipi?
Unaniua sana. Hapo sasa unajua tena sio? Wewe sina kupata mambo zako bwana, kamba nyingi, rangi kumbe kamba kibao tu.
Kamba gani mshikaji? Lakini nimejitahidi.
Hmm?
Ah, nimepakaza si kawaida.
Inang'aa sana.
Jamaa kaja kacheka na yes. Wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi mitaa ya Msasani na nini au vipi? Bwana vipi?
Mm. Bwana rafiki yangu nimehangaika sana leo. Mitikasi sana tu.
Ndio.
Lakini leo mambo kidogo si mazuri sana. Lakini tutakula.
Au vipi? Yes, si ndio ninachokupendea Kevin? Maana mipango yako bwana wakati mwingine unaweza kunitoa kwanza henya henya na nini kalinye kalinye na nini kumbe mambo poa.
Mm.
Au vipi?
Mm.
Mimi bwana mshikaji leo kidogo uongo nimerudi na kama 2000 hivi na nini.
Poa, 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 poa.
Au vipi? Yes. Sasa lakini bwana kuna kitu kimoja rafiki yangu.
Mm. Kitu gani tena?
Unajua jana umenitoa nishai sana rafiki yangu.
Jana.
Hii siku pale nani pale Morocco pale. Nimekutana na yule mtoto bwana mimi na
Ah! Ah, bana mtoto gani yule bana? Kizee kabisa kile bana. Kile kizee baba sio size yako.
sasa sio size yangu. Wewe kila siku unanitoa nishai, unang'ang'ania unang'ang'ania. Sasa na leo unarudi hayo hayo. Unajua utakuja kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Yule bwana sio size yako bwana. Wewe lazima uchukue size yako bwana. Yule ni kizee kama sijui tumuite shangazi, sijui ah.
Ah, Kevin bwana.
Lazima ujifunze kutafuta watu bwana, eh?
Sasa sikiliza mshikaji.
Okay.
Mimi bwana leo nimepata mtoto si kawaida.
Mm. Eh bwana.
Mtoto naambia yeye mtoto kaka.
Wewe.
Eh bwana, yani yuko hivi.
Ah.
Kila akitembea mimi mwenyewe ndege.
Ah ah ah. Ah.
Yes. Nikaona yes hapa poa. Basi napita hivi. Si ndio natoka pale jamaa ndo ananikabidhi kile nani kidogo dogo changu na nini basi. Nakatiza mtaa kati tu. Mtoto kaingia. Ha, kaka habari gani? Nikamwambia poa. Yes. Hapa mimi ndo natuna.
Hebu niingize akatembeaje?
Ah, mwendo wake ile yenyewe smooth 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 kabisa. Yes, soft soft mtoto. Kaweka vitu si vya kawaida. Na kanaambia bwana mimi nielekeze unapokaa na nini, nikamuelekeza. Nikamwambia wewe ukija tu pale mitaa ya Msasani ile au sio?
Uh-huh.
Eh? Karibu na ile nini cross ile pale. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Kwa hiyo
Ukiuliza tu bwana Brako anakaa nyumba gani utaambiwa hapo.
sasa atakuja saa ngapi? Maana tupange kabisa time.
Ah, milango ya jioni jioni, maana mchana unajua tena.
Kijua kikali.
Kijua kikali na nini au vipi? Basi kaniambia jioni mimi nitaingia na nini, nikamwambia basi hamna noma.
Basi poa.
Wewe ukija pale uliza Kevin au Brako. Ukisahau Brako uliza Kevin au vipi? Lakini sasa akija sio unitoe nishai tena kama jana, bwana tutaelewana vibaya. Au vipi?
Lakini sasa mimi nakuja wewe sio mzungumzaji bwana, ndo tatizo lako.
Akija hapo utaanza kubabaika, utababaika, utababaika mpaka unatoa nje.
Ni babaike nini mimi maneno nimeshayamaliza bwana.
Umeshamaliza?
Oh, wewe aga mbele hivyo hivyo. Wewe unaangaliaje? Mtoto nakwambia nakabidhiwa kidogo dogo pale. Mtoto unaingia kwenye mfuko, mtoto ndo anapita. Kaona yes, hapa chochote kile kipo.
Ana.
Mshikaji, lakini kijoto hiki unakiona rafiki yangu.
Bwana kijoto bwana hiki kikali sana, lakini sasa tufanyeje bwana? Mvua hamna nini, kwa hiyo no sweat hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Tudunde tu hivyo hivyo, kilo mbaya tu kilo ngumu yani. Unajua jiwe kwa jiwe au vipi?
Kweli. Ah, sana. Sasa mshikaji, sikiliza.
Mhm.
Kuna swala lingine. Ah, mbona unakuwa na wasiwasi bwana wewe vipi bwana?
Okay, haya.
Au vipi?
Nipe.
Sasa bwana, kuna kazi moja nataka nikupe.
Wewe bwana mtoaji kazi bwana wewe, kila siku maneno mengi, maneno mengi, lakini huna lolote rafiki yangu bwana Brako bwana.
Lakini sasa ni hivi bwana, yule mtoto akija
Ah, ndio kazi yenyewe.
yule mtoto, kazi ninayokupa hiyo.
Okay.
Hakuna kuamshana usiku. Sijui nitoe nje, mimi mwenzio naogopa sijui nini, hiyo haimo. Tuelewane kabisa. Au vipi bwana?
Yaani leo nisikutoe nje wewe.
Leo usije ukanigongea, yani nitoe nje sijui, unajua mtu ukiwa na mgeni unaongea naye au vipi bwana? Lakini masuala kusema oh sijui tutoke nje, nitoe nje mimi naumwa, sijui naogopa, sijui nini. Hiyo haimo.
Ah, kwa hilo hapana bana. Lazima nikwambie bana, unisindikize nje bana. Usiwezi nikatoka usiku peke yangu bana.
Ah!
Si unafahamu bana?
Usinitoe ni shai, usinitoe ni shai. Nishakwambia hivi. Mtoto akija hapa masuala ya kubabaisha babaishana hamna. Alafu kuna mzigo wangu mmoja nataka kwenda kuchukua sasa hivi tu.
Aha. Sasa hivi.
Manake sisi watu wa mission bwana, mission town au vipi?
Bwana leo upepo.
Kikikuangukia kingeke basi unashughulikia vile vile, sio unalazalaza damu tu.
Aha, kwa hiyo na kwanza kuna mtoto alafu mzigo.
Alafu sasa hivi nataka kutoka, naenda zangu kufuata mzigo wangu mmoja hivi.
Aha.
Au vipi bwana?
Sawa, kama ndivyo safi, mimi nafikiri sio mbaya.
Au sio bwana?
Sio mbaya.
Sasa wewe upo au?
Mimi itabidi niende zangu nikapumzike kidogo kidogo kwa sababu nimedunda sana leo town, sio?
Ah.
Sana tu wewe kilo mbaya.
Basi poa, hamna wasiwasi.
Au vipi? Kwa hiyo wewe utapiga alafu
Mimi napiga hivi, alafu time mimi narejea.
no sweat.
Au vipi?
Si unanijua mambo zangu, mimi nipo tu, hamna tatizo. Kwa hiyo sasa hivi ndo unadunda au?
Kevin baba. Mimi nadunda mara moja hivi naelekea hivi alafu baadaye.
Lakini bado sijui kuletea mtoto baya hapa bwana.
Ah, baya gani bwana wewe? Wewe unanionaje bwana? Mtoto wa safari hii si wa kawaida huyo.
Ah, la.
Bwana.
Oh, jamaa naye huyu. Bwana wewe basi usichelewe sana basi au vipi?
Oya, oya, sichelewi.
Yes, sasa. Jamaa ndo kadunda nini, ngoja mimi nikapoe kidogo home hivi. Nikapumzike ni relax kidogo hivi ni fresh. Alafu tuone je, atakuja na mtoto au ndio mbangaiza? Lako naye. Tuona.
Mtu unashindwa hata kutembea kwa ajili ya minguo. Ah. Kuvaa navaa mwenyewe lakini busa. Ah. Kasheshe kweli. Ungekuwa mwenyewe na mahela yako hapo, unajiwekea mtu ndani anakusaidia vijikazi, lakini ndio hela yenyewe itoke wapi? Hela ionekane imeota matai. Basi ni hatari tu. Nilikuwa nazipenda hizi lakini ndio zinaishia. Uongo, enzi zile nikivaa kwa fulani basi mambo yalikuwa mazuri.
Oya, Tausi. Tausi.
Karibu, niko huku wani nafua. Sasa shemeji brako.
Alafu na wewe kwa usafi.
Karibu.
Mambo vipi?
Safi tu, haya za nyumbani.
Ah, poa tu mshikaji.
Mwenzangu usafi wa wapi? Kuvaa nguo siku moja basi inanuka kenye jasho. Siku hizi joto hili basi hatari.
Nakwambia.
Haya mama.
Ah, poa tu.
Leta tu shemeji, nitakufulia. Ngoja nitoe kwanza ili tambara la deki.
Haya. Bwana vipi rafiki yangu?
Mambo mazuri tunaona mwenzangu, mambo si mabaya. Unazidi kunenepa tu.
Ah.
Kitambi kinatoka shemeji na ilotovu.
Ah.
Hey, unanichekeshaga mimi. Haya vipi huko Kevi?
Ah, ah, na wewe kila saa Kevi Kevi, jamaa yupo. Nilimwacha hayupo pale nyumbani, sijui kaenda wapi sijui.
Hayupo. Kaenda wapi?
Ah, si unajua tena kuhangaika hangaika. Kwani ananiaga basi, yeye akiondoka anaondoka tu na nini na nini.
Mwenzangu ule safari zake ndio hivyo. Na siku hizi ilijua lilivyomwakia basi haishi kuhangaika.
Hana lolote yule, wewe unamng'ang'ania tu. Ah, hana mpango kabisa.
Hana lolote tena mpenzi wangu. Subutu.
Hana mpango wowote siku hizi.
Hey.
Kuchacha kama nini?
Ndo kawaida.
Unaona watu tumekaa hatuna wasiwasi na nini?
Ndo kawaida, siku nyingine tena atapata. Mwenyewe ndo roho yangu hiyo.
Ah, kwa yule sio rahisi, anapenda sana kulala yule.
Kulala gani mtu mchachalikaji saa hizi utamkuta kesho.
Ah. Hana cha kuchachalika wala nini.
Wala hapa kwangu asubuhi athubutu kuja.
Ah. Oh yeah.
Shemeji bwana. Haya vipi unasemaje shemeji yangu?
Ah.
Chai ndo tushamaliza hapa nyumbani.
Na rafiki yangu, sasa wewe kila siku mimi nakuja hapa, mara nakukuta unapika, mara kufua. Kwani hujanielewa tu rafiki yangu?
Sijakuelewa kwa lipi?
Ah, na wewe bwana wewe. Wewe kila siku ukikaa, ah, Kevin ana nini sasa hivi kaisha yule.
Yaani Blako mimi nakushangaa sana we na lugha hiyo. Leo yapata ngapi unairudia? Mtindo ufe. Wewe umeniona mimi mtu wa kunifanya danadana eh?
Sasa ufe vipi rafiki yangu?
Ndio nakushangaa.
Sasa sikiliza, unajua mtu anapokueleza kiutu uzima umuelewe, au vipi bwana? Sio lazima kufanya kama zamani. Oh, sijui mimi, sijui nini nini nini. Ile haimo sasa hivi watu wanakwenda kisilencer. Wewe
Kisailensa gani? Watu mmekaa nyumba moja, Kevi na wewe chungu kimoja mnachokula. Rafiki yako mpenzi. Haya leo nitake mie. Nikija hapo kwako leo niingie chumba chako wewe, kesho cha Kevi. Umeniona mie mtu gani? Mtindo ufe nakwambia utue. Kama hutaki ushemeji wa kukuheshimu basi na ukome huko huko. Sitaki Kiswahili chako tena nakukomesha ukome. Nakuona hivyo. Ah, sitaki masiara mie kuniharibia mapenzi yangu. Ah, aka. Unajichekesha wewe. Mimi ushanitibua roho yangu tena. Itakuwaje heshima huna mheshimu shemeji?
Basi yaishe bwana.
Yaishe nini?
Sasa mtu kukutania kidogo tu basi.
Yaani ushaniuzi hapo. Natamani Kevi angekuwa hapo nikampasha. Ushanitibua roho.
Ah, sasa mpaka ifike kwa mzee naye jambo dogo tu.
Aka.
Wewe mezea tu.
Sitaki.
Sasa sikiliza shemeji, mimi nilikuwa nakutania au sio bwana? Mtu na shemeji yake lazima wataniane bwana nini?
Ah, nakuona mwenzangu wewe ameingia rohoni. Kila siku ukija hapa ndo msemo wako.
Ah, ameingia rohoni gani bwana? Kwani mtu kumtania shemeji yake ndio kusema anaingia mpaka rohoni bwana?
Aka, uone aibu.
Basi endelea kufua, maana usije ukasema nguo zangu hazijatakata kwa ajili ya maongezi na nini.
Na mimi sina kawaida hiyo mwenzangu. Nikishampenda mwanaume mmoja tu, wa pili sitaki kuongeza. Kisaga?
Ah, basi yani hata kinyemela.
Kinyemela kinyemela nini?
Kwa mfano mimi naweza nikawa nakuja huko badala ya kuja wewe kule na nini au vipi?
Watafute hao hao wafanye. Alafu bwana wangu akitaka kuja huku nimpeleke wapi? Unanichekesha.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, wewe ukiona namna gani vipi basi minya tu, lakini usije ukamwambia oh sijui Blako kaja hapa na nini na nini, wewe acha. Wewe kama umeona umekauka na nini na basi na mimi naacha hivyo hivyo. Maana mimi nilikuwa nakutania naona mwenzangu, oh umefika mpaka rohoni sijui nini na nini na nini shemeji bwana.
Unanitania kitu gani? Sicheki saa hizi, ushanitibua roho yangu. Nyongo yote nyeusi saa hizi.
Basi bwana yameisha. Basi naye shemeji bwana.
Ah. Ukija hapa wewe uje na mengine, usiajie haya. Maana wewe ukikanyaga nyumba hii neno lako la kwanza ndio hilo hilo kila siku nakusikia. Kwa hiyo nakwambia mwanzo na mwisho, ukija hapa uje na lingine. Kama shemeji shemeji. Sio masuala ya kuingilia na kwingine.
Ah, lakini sina nia hata walimbe hata njiwa na mpenzi wake kwenye tundue, ingawa njiwa jui noti wala shilingi, usitumie pesa kama fimbo mama, mambo mapesa mpaka makubaliano. Basi minya bana.
Hayo wewe tena na roho yako.
Haya, kwa hiyo mimi nakwenda bana.
Nenda.
Sawa. Ndio unashindwa kuniitikia hata kwa raha. Nenda, yaani kama mtu aliyechoka choka. Eh?
Haya nenda.
Sawa bwana, lakini bwana kama nilivyokuambia usimwambie Kevin. Wewe aache hivyo hivyo.
Wala hata simwambii, nimwambie kazi gani mimi mtoto mdogo.
Sawa. Haya, na mimi nitakuletea nguo zangu. Sasa nikuletea nini sokoni?
Ufanye nini?
Nikuletea nini sokoni? Zawadi yoyote.
Ah, chochote unachokipenda wewe kilete.
Kwenye zawadi ndio lete, lete. Ah, naye huyu. Ah, shemeji.
Bwana nenda bwana, mbona unagubu hivyo lakini?
Basi hata utaniwi kidogo. Haya bwana. Bwana mimi nitakuja basi baadaye au utatembelea nyumbani.
Nitakuja mie, nenda.
Sawa.
Hey, angejua mimi anavyonichefua mwanaume huyu. Wewe shemeji kwa sababu ya rafiki yake tu. Lakini vinginevyo lile tumbo na lile tovu, basi asivyojua kuvaa viatu kila siku mguu wa kulia wa kushoto, ukimuuliza oh, nimesahau, kumbe hajui hivyo. Basi mimi ananichefua roho anijui tu. Na haya anayoyasema haya, ipo siku nitamwambia mpenzi wangu, itakuwaje kila siku wewe kutongoza? Kwani?
Yes.
Tizi kali sana hizi, mtanikoma kwenye competition safari hii. Watanikoma sana sio? Najifua kishenzi alafu wajitaipata sio? Nataka jamaa naonyesha kama mimi nani. Yes.
Eh, bwana vipi bwana? Maana mimi nagonga vidole mpaka vina utasugu bwana.
Ah, si unajua tena nilikuwa najifua. Najifua tizi.
Mambo.
Ah, fresh.
Eh, bwana mimi nimetoka kwenye shughuli zetu tena nini na nini. Sasa ndio narudi rafiki yangu.
Ah.
Yaani niko hoi ile mbaya.
Unajua nini?
Naona mwenzangu unakula ngoma tu.
Bwana, ilikuwa najifua tizi bwana, unajua tena.
Eh, nini bwana?
Aha, mitikasi.
Ah, poa.
Au sio?
Eh. Eh, bwana hakuna aliyoniulizia.
Karibu, karibu. Karibu, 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 karibu.
Bwana tufanye mpango tununue stuli rafiki yangu.
Ah, si unajua tena mambo taratibu.
Mambo yenyewe ndio hivyo tena yanakuwa.
Wewe pose hapo hapo tu.
Au vipi?
Eh, pose hapo.
Eh, bwana joto ile mbaya rafiki yangu, jua linawaka si kawaida.
Najua nalijua.
Eh, bwana hakuna aliyoniulizia rafiki yangu.
Ah, hamna.
Hajaje shemeji yako?
Hajakuja. Mimi nimepozi sijatoka kabisa. Tangu saa zile nikwambia naweza kupumzika.
Eh.
Nimejichimbia humu ndani na kula tizi. Hajakuja mtu yoyote kuja kukuuliza.
Ah.
Kwani alisema atakuja saa ngapi?
Yeye aliniambia time hizi.
Ah.
Eh, si ndio maana nimetoka mkuku huko tena. Sasa mimi najua hapa nyumbani nitakuta mgeni na nini.
Ah, hamna mtu yoyote rafiki yangu. Mimi najua wewe kamba zako zile. Najua siku zote tunaambia hivyo hivyo. Nilijua tu hamna yoyote.
Ah, sio kamba, safari hii mtoto si kawaida anakuja.
Ah bwana.
Eh, atakuja tu. Huyo nakwambia kanihakikishia kila kitu. Kanihakikishia kila kitu. Oh bwana wewe usina wasiwasi, mimi sijakutania hata siku moja. Tena basi sina kawaida ya kuwaongopea watu na nini kabla basi kama hivyo pozi au vipi?
Eh.
Yes. Kama basi hamna noma, mimi natangulia. Haya. Sasa nilijua mimi nitamkuta mtu na nini bwana. Kumbe hajaja.
Basi hamna. Kakupiga kamba tu.
Lakini naona atakuja tu. Yule. Yule lazima atakuja. Sasa bwana mimi niko chumbani kwangu.
Ah. Okay.
Au vipi? Shemeji hajaja?
Ah, hajakuja. Hajakuja. Lakini najua tena na zake. Atakuja time time, unajua tena. Mimi sina wasiwasi naye yule.
Au sio?
Yule unajua amejaa sana hapa kwenye hati hivi hapo.
Kweli. Ah. Lakini bwana jiangalia rafiki yangu, unajua magonjwa haya yanazidi haya.
Ah, bwana. Mambo ya magonjwa acha bwana.
Oho. Eh?
Mambo ya magonjwa acha bwana. Mimi niko fiti.
Ah. Au vipi?
Physically fisi. Au sio? Sio fiti, sio fiti.
Poa.
Fisi.
Fisi.
Eh.
Physical fisi.
Ah.
Yes.
Ah.
Naona unakula ngoma. Tena nitakuja kuburudika baadaye. Maana sasa hivi nimechoka kweli.
Au sio?
Kwa hiyo tutaonana.
Okay bwana, wewe karibu sana bwana. Wewe si unajua tena wewe njoo tu.
Ah, hamna wasiwasi. Oh yeah.
Baadaye hamna tatizo.
Haya, endelea maana nilikukuta unaendelea na masuala yako.
Ah, si unajua tena.
Ah. Poa, itakuja nikurudi vile vile. Ah, yule mwanamke kaninyong'onyesha. Mimi nilijua hapa nikija namkuta mgeni kisha kuja na nini, kumbe wasiwasi. Lakini no sweat. Sina wasiwasi, najua time yote anaingia hapa na nini. Ni kwa kumbe imebaki. Lakini ndio ya kuyeyushia hii rangi yangu hii uongo. Sasa hii masuala ya kupiga piga rangi siyafanyi sasa hivi haya. Haya labda kesho. Leo ngoja tu niweke humu. Nihifadhi hifadhi na nini kesho kiamka. Maana sasa hivi ameshanivunja nguvu yule mtoto, mtu kaniahidi kabisa, oh, usiwe na wasiwasi mimi nakuja sijui nini. Ah. Chumba chenyewe hata stuli sina. Ah.
Mzuri bwana. Yeah. Ah. Nimechoka. Ila kula leo. Sijui ndio hivyo mambo yenyewe yamekuwa ovyo ovyo. Ah, nilijua kuna mtu anapiga hodi bwana. Nasikia kuna hoja nago. Sijui mtoto kaja. Ngoja. Akija hapa anakuta pako fresh, anajua yes, jamaa ana wasiwasi. Kumbe shemeji bwana.
Kevi yupo?
Ah, jamaa bwana alikuwa ametoka. Unajua tangu ile saa nilikuja kule kwako nikaja nikakueleza kama jamaa hayupo. Hajarudi mpaka sijui kama leo atarudi. Uingie huko.
Ah.
Eh?
Nakaa hapa hapa nje namsubiri.
Ah, utakaa hapa huku ndani anakuja, kama hakuja basi wewe unalala hapa, asubuhi unaondoka, si basi.
Nilale wapi?
Si unamsubiri huku?
Lakini wewe mbona kama unaingiliwa?
Ah, sio kulala. Basi leo unakaa tu unamsubiri. Eh?
Aka namsubiri nje mimi. Maanake wewe nakuona kila siku, yani mimi nikija hapa sina raha, maneno yako tu yananichefua roho mimi.
Basi bana, njoo umsubiri. Wewe unamsubiri tu hapa.
Namsubiri nje.
Sasa utamsubiri nje mpaka saa ngapi? Sawa.
Namsubiri nje.
Basi ngoja tukae wote tumsubiri.
Ah.
Bali tu unakaa unamsubiri.
Bwana wewe, nimekwambia mimi namsubiri. Mlango wake huu hapa, nakaa hapa namsubiri. Akiingia mimi nimemuona. Wala hata sina shida ya kuingia chumbani kwako.
Shemeji naye bwana, shemeji bado una nani na ukali ule ule.
Ah. Mimi unaniuzi eti. Unajua kabisa mimi shemeji yako, lakini maneno unanieleza mimi yananichefua roho. Yaani unaniuzi kabisa sasa hivi. Hivyo unamsubiri huyo Kevi.
Basi nyamaza wasije wakasikia.
Siondoke.
Sawa, msubiri. Basi tu tukae tumsubiri na nini au si?
Bwana we nenda, mimi namsubiri hapa, sio mgeni hapa. Namsubiri hapa hapa atakuja. Ingia na mimi niko hapa.
Shemeji bwana. Yaani ndio umekazania kabisa. Haya bwana.
Kalale bwana we, kalale.
Sawa, mimi nitaingia. Mlango wangu si huko bwana, nitaingia tu, hamna wasiwasi. Sasa hata kukaa hivi kuongea shemeji naye bwana. Ya shemeji.
Bwana katafute wako.
Eh. Ukiona namna gani njoo msubiri. Eh bwana.
Namsubiri hapa hapa nakwambia. Sioni hata kazi yoyote ya kukaa hapa chini nikamsubiri yeye. Mie mgeni hapa.
Na jamaa sijui kama atarudi saa hizi. Maanake mipango yake yeye alivyonielezea safari zake hizo. Eh, wewe ungekuja tu.
Kurudi lazima arudi. Kurudi atarudi.
Kumbe huyu hapa.
Tausi vipi? Mbona umekaa chini?
Ah, alikuwa anakuulizia.
Nilikuwa namuulizia nini usinichefue roho, mwambie ukweli hapa.
Karibu, karibu ndani.
Na ulivyokuwa unasema hayupo huyu nani?
Mimi niko ndani saa zote, niko ndani saa zote.
Una tabia mbaya sana.
Nilimwambia kama uko ndani, amesahau tu shemeji.
Mwangalie na masharubu yanakusuta kwa uongo.
Eh bwana, njoo njoo njoo.
Lo, unanichekesha kweli wewe.
Sawa.
Mimi unaniuzi, ungenijua.
Ah, vipi tena mbona maneno mengi namna hii?
Halo Kevin. Njoo rafiki yangu. Vipi? Ya, sasa nilikuwa na nani? Hebu ungenipeleka
Sikwambie chochote cha unafiki, mnafiki mkubwa, uingia ndani. Ingia ndani mnafiki mkubwa.
simwambie
Kwani leo vipi? Mbona sielewi leo? Mbona maneno maneno?
leo shemeji kawa mkali.
Ingia ndani nakwambia muache.
Eh bwana, sasa baadaye au vipi?
Ah, poa.
Sasa wewe siko kwenye sehemu yako unapoa.
Ingia ndani Kevi, ingia ndani.
Mimi niko kwenye rumu yangu.
Okay, baadaye basi.
Ingia ndani.
Haya.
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 Maneno.
Huyu mama leo kawa mkali namna hii. Yaani hata kuongea na mwenzie mtu unamkataza. Sasa ndio mambo gani haya? Huyu mwanamume mwenzangu mimi atanikataza kuongea naye bwana. Ah. Oya Kevin. Kevin ye. Njoo. Njoo chumbani kwangu. Eba kuna jamaa anakuulizia huko.
Ah, bwana vipi rafiki yangu unasumbua namna hii bwana? Eh?
Bwana wewe unamsikiliza shemeji bwana nini? Eh bwana, sasa nilikuwa nasema hivi.
Eh. Mm.
Sasa kama nilivyokuambia.
Mm.
Leo mimi tumbo linanisumbua ile mbaya. Sasa nilikuwa naona kama usiku nitazidiwa itabidi unisindikize hospitali.
Eh bwana, ngoja bwana.
Eh.
Unajua sasa hivi kishafika au sio? Sasa mimi nataka leo bwana wewe kama chooni sijui wapi nenda mwenyewe bwana, usinisumbue hata kidogo bwana.
Toka mwenyewe tu eh.
Hata hospitali.
Ah, wewe hospitali gani bwana?
Si hapo nani ile hospitali ya huduma ya mtoto kile.
Sikiliza bwana, wewe jikaze bwana. Kama una wasiwasi nini mimi nitakupatia panga lile ondoka nalo. Au vipi?
Ah, panga nini bwana, panga itasaidia nini? Zinaweza ikageuka nikapigwa mwenyewe. Sasa afadhali awe.
Eh bwana, tusisumbuane bwana. Wewe poa tu bwana. Jikaze bwana wewe. Unajua tena niko na mgeni na nini sasa unajua tena au vipi?
Wewe ndio unaingia ndani.
Usinisumbue, sitaki kabisa usinisumbue kabisa leo. Wewe leo kauka tu.
Sawa, lakini mtu akiumwa si unajua jinsi gani ya kumsaidia bwana. Wewe mwenyewe unaelewa. Mtu kusaidia tu wewe na mimi tuko tangu tuko hivi. Bwana wewe unafahamu sawa kama sina ngumi tuko pamoja leo au sio bwana?
Ah, ndio. Ndio, lakini sasa lakini leo lazima umezee. Si niko na mshikaji na nini au vipi?
Sawa, lakini mimi leo homa inanisumbua sana rafiki yangu.
Wewe sikiza wewe kapoe bwana, wewe utakuwa fresh tu au sio? Wewe poa, mimi niko.
Aya, wewe ingia na mimi niko kwangu.
Au sio bwana?
Aya.
Basi baadaye bwana.
Aya.
Au vipi? Ah, bwana.
Basi muulize kama ana mdogo wake alofanana na yeye basi. Unipasie au vipi? Kama ana mdogo wake ambaye unaona moto na nini wakuotea mbali na nini anafanana na yeye basi. Wewe mwambie kuna mshefa mmoja pale na nini ana pesa ile mbaya maana akitembea mwenyewe au vipi? Niulizie kama anaye.
Basi mna noma. Nitakuulizia mimi no sweat.
Eh?
Nitakuulizia, hamna tatizo.
Au sio bwana?
Eh.
Poa.
Au vipi?
Eh.
Basi weka poa.
Sawa. Yaani yule shemeji ndo kakazana kabisa sasa hivi tumekuwa chui na paka. Du. Mara hata kuongea naye sasa hataki. Oh. Unanichafua sijui nini. Du. Ah. Sasa na yule mtu kaniambia, "Oh, mimi nakuja," mtu mwenyewe asije mpaka saa hizi. Sasa hizi ni shai bwana. Wewe mtu unakuwa yaani kila siku anakuambia atakuja. Atakuja hapo. Yangu hata mipango yenyewe haieleweki. Mtu anadanganywa kama mtoto mdogo bwana kila siku. Leo mimi nakuja. Alafu kuja mwenyewe aje. Unakuwa kama mtu usiokuwa na nani na akili bwana. Sasa mtu mimi kaniambia kabisa mimi nakuja, nakuja. Sawa, hata asipokuja si basi. Hela hizo zangu. Ah. Yaani hao bado wanaongea tu. Hapo yaani wamelala wanaongea taa hawajazima taa.
Au vipi? Nakwambia mimi maisha hapa ni magumu sana kweli. Au sio? Kwa hiyo lazima tuaminiane na nini, mimi na wewe tumetoka siku nyingi sana, au sio? Nakufanyia vile mambo kwa fresh, mimi nakufanyia vile vile. Au si mimi siku nyingi sana tu.
Katika yani wasichana ambao nimetokea kuwapenda sana. Yaani wewe namba moja, first class.
Na ukienda kwa mwingine tena utamwambia hivyo hivyo namba moja hiyo.
Ah, bana, hamna.
Hamna ni?
Kweli kabisa.
Ungekuwa unataka wewe maisha yetu yaendelee, tungekuwa na maisha kila siku kama haya.
Ah, unajua maisha ni kustruggle, au sio? Siku moja mambo yanaweza kuwa fresh sana, sio?
Mimi naona mpaka nyumba inibomokee, maisha ndio yatakuwa mazuri.
Ah.
Maana sikuelewi.
Unielewe?
Sikuelewi, kila siku ndio hivi hivi mambo yenyewe mpaka lini?
Basi itabidi unielewe. Unajua maisha ni magumu sana nini, tutajitahidi tu na nini, tutafurahi na maisha tu baadaye tutaenjoy tu kweli, mimi nakwambia.
Yeah. Shege tausi mie labda nitanenepa.
Ah, bana. Afu leo hii design yako hii ya leo mimi nimeipenda sana nywele zako. Wenyewe ndio unaita ni relax eh.
Sijui.
Safi sana. Uliingia saluni gani leo?
Ile ile ulionipeleka jioni.
Ah. Safi. Sasa
Wewe naye ungekuwa na hela wewe.
we, tungetanua ile mbaya.
Manake kila saa wewe unavyotaka raha.
Eh. Si unajua tena basi pesa yenyewe inakuwa ndogo, lakini najua tena kama ningekuwa na mapesa, tutatembea kwenye benzi tu ya. Yes.
Haya.
Vipi tena wewe utulii?
Ah.
Eh?
Situlii gani na wewe niko kwangu na wasiwasi gani hapa?
Ah.
Ndio wewe ndo kazi yako umezoea wewe. Umezoea. Nimemwona mtu anachungulia.
Ah,
Nimemwona mtu anachungulia.
ha.
Tabia gani ya kishenzi?
Anachungulia mtu?
Anachungulia mtu na masharubu yake nimemuona.
Ah, hakuna mtu bana.
Mtu ana masharubu kama yako haya nimemuona anachungulia.
Bana, hamna mtu yote kuchungulia hapa. Hakuna mtu kuchungulia hapa. Nani anaweza kachungulia hapa?
Nakwambia alikuwa hapo mtu tumetazamana macho kwa macho lakini sikumuona vizuri, lakini ana masharubu nimeyaona kama hivyo yako. Mtu anachungulia, mimi naondoka zangu. Tabia gani?
Ah, ngoja.
Sitaki.
Ah, mambo haya acha bana. Hebu ngoja. Tausi.
Mambo gani? Mimi naondoka.
Ah, usiondoke bana.
Sitaki kabisa mambo haya.
Ah, bana.
Maisha gani haya?
Bana Tausi.
Sitaki.
Yaani unaondoka kweli?
Naondoka ndio.
Ah. Eh bana. Kwani ngoja nimuulize Blacko. Blacko. Eh bana, fungua mlango. Fungua mlango. Nakwambia fungua pesa. Hebu nafungua. Eh bana, fungua bwana. Eh bana.
Kuna nini? Eh?
I say. Hebu umefanya nini bwana?
Nini?
Bana, Tausi ananiambia kuna mtu amemchungulia na ana sharubu na mu ndani mwenye sharubu ni wewe.
Sasa kuchungulia vipi? Mbona sijakuelewa?
Umechungulia ndani chumbani kwangu kule.
Yaani mimi nimechungulia chumbani kwako?
Ndio.
Sasa toka lini mimi nikafanya mambo haya? Yaani wewe unaumwa au nini?
Ah, bana sikiliza bana. Ameniambia kuna mtu amemuona kabisa na ana sharubu. Humu ndani mwenye sharubu nani?
Sasa wewe unazo.
Mimi ndio nazo lakini wewe unazo ndio.
Sasa mimi mtu nimetoka kulala bwana, unaniambia mimi nimekuja kuchungulia saa ngapi bwana?
Eh bana.
Mbona hivi Kevin?
Eh bana, sasa unaona sasa Tausi ameondoka bana. Eh bana, tabia siipendi kabisa hii bana. Huo mchezo wako bana siupendi kabisa bana.
Mimi nimechungulia wapi bwana wewe mbona hivyo?
Lazima utakuwa wewe bwana. Utakuwa wewe tu. Wewe ndio mwenye sharubu ndani bwana. Eh bana, tutakofishana bana.
Kevin, unajua mambo haya mimi siyapendi hayo. Wewe kama unamsikiliza mwanamke wako kwamba wewe sijui mimi nimekuja kukuchungulia, yeye kaniona kama mimi ndio nakuchungulia.
Ndio.
Kaniona? Ana ushahidi gani?
Amesema mtu mwenye sharubu.
Ana ushahidi gani? Ana ushahidi gani?
Amesema amesema una sharubu.
Ana ushahidi gani? Sasa kwani sharubu, kwani mimi ndio na sharubu peke yangu?
Sharubu si wewe. Eh bana, tutakofishana bana. Eh bana.
Ah.
Eh bana, tutakofishana bana. Unaona Tausi ameondoka sasa. Ameondoka sasa kwa hasira.
Sawa, wewe endelea na shughuli zako bwana. Mimi siwezi kukuchungulia bwana. Ah.
Ah, sawa, tutaona sasa.
Sawa.
Nitafanya utafiti, nitagundua, tutajua ni nani.
Sawa.
Tutajua tu.
Sawa.
Eh bana.
Ah, wewe nini bwana? Na leo tumechelewa kweli kuamka ujue.
Ah, si jana rafiki yangu nimelala muda mrefu kweli kweli. Afu joto sana tu jana.
Kweli.
Nilichelewa sana jana kulala.
Sasa bwana, mimi naenda zangu town, au sio?
Aha.
Kule mjini bwana leo mimi nitakuwa napilika pilika. Huenda nikachelewa kidogo kurudi.
Saa ngapi utarudi?
Ah, time sielewi lakini kidogo naona nitachelewa au vipi?
Aha.
Sasa rafiki yangu kama utakuwa uko tayari na nini katika masuala ya kurudi mapema, usisahau rafiki yangu korofisha korofisha kidogo jikoni kule au vipi?
Eh. Hamna tatizo.
Sawa.
Nitaweka tu chakula.
Okay bwana.
Mm.
Sawa.
Mimi nipo hapo kidogo na poa poa hivi na nini? Nataka angalau jua kidogo lipande kidogo, alafu nitaondoka, alafu lakini sitachelewa sana.
Uondoke.
Mimi nitakuwa kwanza kurudi.
Aha.
Eh.
Sawa.
Lakini bwana tabia yako bwana jirekebishe bwana.
Kevin bwana unamsikiliza yule mwanamke bwana, wewe bado unayo yale yani bado yale rafiki yangu.
Okay, nenda.
Na wewe usiwe kama mtu anani bwana. Wewe maswala yameshapita na nini mimi wewe unafikiri yaani ndio umeamini kabisa kama ndio mimi nilikuwa nimekuja?
Ah, bana nenda bana, nenda tutaongea tukirudi.
Wewe vipi bwana, mbona unakuwa na wasiwasi bwana?
Okay bana, baadaye.
Unajua watu tukikaa sehemu kama hizi tunakaa watu masela tu au vipi? Mambo kama hayo noma bwana.
Oya.
Achana nayo hayo bwana.
Oya, no sweat bana, no sweat.
Haya.
Okay.
Sawa. Baadaye bwana.
Eh, bana hamna noma bana, wewe mimi nipo tu hapa.
Haya.
Nimepoa poa kidogo na nini afu time time hivi. Oh. Ah.
Mama.
Mambo poa. Sasa rafiki yangu jana ukafanyaje bwana?
Kuhusu nini?
Wewe umemweleza jamaa, oh jamaa huyu sijui mambo yake ni shai shai, anakuja nyumbani sijui ananieleza nini mambo ya ajabu ajabu. Wewe mpaka watu tumefikia mahali unaambia mimi nawachungulieni kweli. Wewe umwambia mimi umeniona mimi kana nachungulia pale.
Sasa uliona mazuri uliokuwa unayafanya?
Ah, sasa uliniona mimi nachungulia pale?
Na kuuliza umeona mazuri uliokuwa unayafanya?
Ah, sasa ile ni shai ile.
Ni shai gani?
Utaniambiaje mimi nachungulia wakati mimi sijachungulia bwana?
Ni shai gani? Sasa wasiwasi wako nini kama hujachungulia?
Ah, sio vizuri namna hiyo bwana.
Basi umechungulia, kumbe una wasiwasi gani?
Sijachungulia.
Una wasiwasi gani?
Sasa mimi uliniona?
Nimekuona ndiyo na masharubu yako.
Wapi? Ah, wewe ina maana wote ndio waliona masharubu mimi.
Bwana wewe usiniambie maneno ya kipuuzi mimi.
Sasa nisikwambie nini bwana? Mimi lazima nikueleze bwana mambo.
Sasa na mimi nimesema, sasa unaamuaje wewe?
Sasa mambo
Nimesema sasa unaamuaje? Unaamuaje sasa kwenda zako? Kuna unipate ukuone.
yaani umeamua. Wewe unaweza ukanifanyia hivyo mimi yaani wewe mama.
Kata huku sasa uone.
Sawa, endelea. Wewe tunakidai kwa kijana nini? Endelea. Endelea, tutaonana tu, tutaonana. Wewe unaweza ukanipiga kibao mimi hapa nipiga kama mtoto mdogo wewe. Endelea tu, endelea. Mimi wacha nikirudi huku tutaonana. Nipiga kibao mimi kama mtoto mdogo bwana. Si unajidai kwa ajili ya yule jamaa yako wewe Kevin, sawa? Wewe endelea. Endelea, lakini tutaonana tu.
Unasemaje sasa?
Ah, sina maneno, sina maneno.
Bado unasema? Bado unasema kwenda zako kule, una mambo ya kishamba tu hapa.
Ah, basi, yameisha. Yameisha, wewe.
Mambo ya miaka hiyo naleta mpaka leo. Si utafute wako.
Sawa.
Utaingiliaje watu ndani za nyumba?
Hata mimi kwa siongei.
Jibu sasa. Jibu sasa.
Sikwambii wewe basi yameisha.
Jibu sasa. Wewe si mwanaume kweli, mimi mwanamke tu.
Ah,
Unasemaje wewe? Ala.
basi yameisha. Wewe nenda tu. Sawa, mimi najua. Najua kwa sababu gani unafanya hivyo. Wewe mpaka kiatu changu mimi kinaharibika namna hii. Kiatu kinakuwa hivi kweli wakati mimi nimenunua kizima hiki unaniadhiri namna hiyo. Endelea tu, endelea, nitaonana tu. Wewe utapita mitaani, mimi nitazunguka zunguka, lazima nitaukuta sehemu tu, tutaonana. Wewe kama mwanamke kweli njoo. Nasema njoo kama unabisha. Njoo. Nasema njoo.
Wewe una jeuri. Wewe una jeuri.
Njoo.
Ulipokuwa unanifanyizia ufikiri nini?
Nani? Nani?
Njoo sasa.
Njoo.
Mbona unakimbia?
Nani anakimbia?
Kama una jeuri mbona unakimbia?
Ah, nani anakimbia kama sio wewe unakimbia?
Njoo wewe. Njoo. Unakimbia nini sasa? Unakimbia nini? Njoo. Unajishaua tu hapa, nani umtambie wewe? Unichungulie, unichungulie, jeuri uniletee.
Ready? Sasa huyu Brako bwana, kama kweli yeye ndio anakuja kuja hapa, nadhani nitamkomesha kwa hii kitu. Maana huu ugoro ukopeshi huu. Kama ni yeye sio? Ah. Huu ugoro huu bwana atapiga chafya nyingi sana, nitajua kama ndio yeye tu. Sasa cha kufanya hapa, kwanza napenda sana kuja hapa kuchungulia hapa. Kwa mimi nitapakaza huu kwenye kitundu hiki hapa. Yes. Au safi. Ataipata.
Ugoro bwana ukopeshi bwana. Na kweli kama ndio yeye, nitagundua tu. Nitagundua tu, nitagundua tu. Ana ujanja. Hapa nafikiri tosha. Hawezi kugundua hapa. Tamsubiri tu. Tamsubiri. Ready? Ya, safi. Nafikiri kama ni kweli brako nitaipata tu. Ataipata tu.
Kevi. Odi.
Karibu. Nani Tausi? Tausi?
Be.
Ah, waingia.
Mbona mlango ukufunga?
Ah, si unajua tena, nilijua tutakuja. Karibu.
Mambo.
Ah, mambo safi.
No.
Za huko?
Safi tu.
Yep. Naona leo umewahi.
Nimewahi mwenzangu, si nimekutana na Kasheshe huko nje.
Kashisha.
Brako nimekutana naye hapo njiani. Oh, sijasalimiana naye. Oh, ndio ulifanya nini? Mambo yangu namwambia bwana wako. Una maana gani umwambie bwana wako? Nikamuuliza mambo gani nilomwambia bwana wangu. Akaniambia yote umemwambia bwana wako afu unamwambia kama mimi ndo nimekuchungulia. Nikamwambia ndio wewe. Sasa wewe kinakuuma kitu gani mpaka useme umenichungulia? Basi wewe ndio uliochungulia. Oh, sasa unasemaje? Sijui nakataka kunipandishia. Nisimkunje ni? Maana namjuaga hana nguvu ile. Tumbo linamsumbua. Nikamkunja nakwambia nikamzabu abao.
Ah.
Akaanza kulia nakwambia. Oh, umenikatia na kiatu changu sijui nini nani kalia.
Ai ai ai.
Nikamwambia nikurudie. Nikurudie.
Basi safi, nimeshaipata hiyo. Sasa sikiliza. Kama ndio kweli ndio hivyo sio? Mimi nitakutafutia dawa yule, usio na wasiwasi. Kama ni kweli ndio yeye ambaye ndio alichungulia.
Mimi nakwambia yeye angekuwa sio yeye asingeafuatilia tena.
Yeah.
Kwa nini kutana naye barabarani ayafuatilie tena masuala yake?
Basi dawa yake najua. Eh?
Kevin!
Ndio huyo huyo. Na kashajua mimi nimekuja huku tena.
Bwana huyu mtu naye hatajwi kidogo.
Oya Kevin!
Halo.
Kashajua mimi nimekuja huku.
Basi ngoja nikamcheki kidogo.
Mwanaume ana matatizo yule.
Kweli? Eba unakuja nini? Make leo niko hoi. Nikikaga hapa utasikia oh unaniingilia kwenye anga zangu. Ah. Na yeye anakuwa na mambo ya kizamani zamani bwana. Aya. Da. Eba fanya upesi rafiki yangu. Maanake nina mpya nataka nikupe.
Ah. Unasema una nini?
Aha. Vipi maswala?
Ah, sasa poa.
Ndio.
Ah, bwana. Hebu kakae pale.
We bana unaenda, hebu kaa hapo bana.
Hebu kakae pale bana. Ah, inuka inuka. Ah, inuka inuka. Eh bwana. Eh bwana.
Ah.
Inuka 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 inuka.
Bana, mbona hivi rafiki yangu wewe kila siku wewe kwani hapo umeweka nini bana?
Ah.
Au umeweka mayai hapo?
Si unajua tena jangwani.
Eh bana rafiki yangu, nakwambia leo nimetoa moja.
Eh.
Yaani katika siku ambazo nimetoa kali leo ndio kali ile mbaya.
Ipi hiyo?
Eh.
Sigara kali? Hii.
Ah.
Eh.
Eba, yaani masafa nilozunguka leo.
Mm.
Ile nimetoka hapa mimi huu mpaka mjini.
Uh-huh. Uh-huh.
Basi nikafika kule. Sasa kuna sehemu moja pale posta ya zamani.
Uh-huh. Mm.
Unakuja mtaa huu wa huku ndani ndani, alafu unakuja pale kwenye Q left pale.
Mzungu. Q left?
Q left pale, ehe, Q left ile nini ile? Si wanaita Q left ile?
Bana bana, sio Q left bana, keep left. Wewe bana bana namna gani bana?
Wewe bwana usijifanye umesoma sana, sio keep.
Sio swala kusoma, lazima utamke maneno yanavyotakiwa.
Ni Q left ile ya nini ile ya duara ile.
Keep left.
Alafu wa huko wanazungukia hivi.
Eh.
Sasa maeneo yale kuna duka moja hivi, nyumba ya gorofa hivi.
Aha.
Basi nikafika pale rafiki yangu. Kumbe pale wamefungua duka moja kubwa alafu lina vitu ile mbaya.
Siku hizi maduka mengi tuona vitu hivi kibao kibao.
Alafu mule kuna viti kibao.
Viti.
Yaani viti vimejaa, kuna ile nchi ngapi? Kuna
Wewe bana, ngoja kwanza kwanza, sio viti. Hauna ni hii TV.
sio TV.
Maana sija kasema viti hivi vya kukalia hivi.
Viti ile ya inchi 20, alafu inchi 12, kuna za rangi na za nani za kawaida.
Eh.
Basi sio VT, ile inaitwa TV. TV.
TV.
Sio VT. Utachekwa.
Sawa. Basi bwana viko hivi unaambiwa watu yani masaa yote mtu watu wanachukua, huyu anachukua hiki, huyu anachukua hiki, alafu wengine wanachukua kide yake ile kide ile ya chini ile.
Kibao. Ah. Ya chini. Sio kide babu.
Wanachukua ile wanaondoka nayo.
Deki, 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 deki. Deki, sio kide. Namna gani bana?
Deki si wanapiga watu chini deki namna hii bwana, ile inaitwa kide ile.
Sasa si kizungu.
Ah, kuna jamaa nimemsikia mimi wanaita kide ile, sio nani. Wewe unataka kunifanya mimi deki sijui bwana. Ah, wewe usinifanye mimi deki kama sijui bwana. Deki watu wanapiga chini.
Haya, leta story.
Bwana kama humu bwana.
Haya, sawa, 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 sawa.
Ah, wewe vipi bwana?
Leta story. Haya, sema ndio.
Unaona?
Ndio.
Basi unaambiwa kila mmoja huyu anachukua. Yaani alafu bei yake poa.
Ah bwana. Tutanunua na nini?
Wengine wanachukua kilo 2, unaona bwana?
Ah.
Wengine kilo 1.5. Unaona hiyo?
Yaani mpaka na kilo.
Ah, sio kilo ya nani ile. Si kilo pesa. Ah, tena.
Ah, lazima uongee Kiswahili fasaha au vipi?
Unaona basi wanachukua vile vyote vile.
Mm.
Yaani bwana watu hivi. Basi nimekaa pale.
Mm.
Nikaona hapa leo mission kali.
Mhm.
Akaja jamaa mmoja, bwana mimi nataka yale madudu ya pwani pwani yale ya baharini yale kwa ajili ya mapambo ya ndani.
Mm. Ya, ah. Kwa hiyo kapiga zako kule feri feri wapi kule?
Nikaingia ndani ndani kule, nimeanzia pale feri.
Eh bwana.
Nimekwenda nikaikata moja kwa moja Msasani yote.
Du.
Bomba, Oysterbay, mimi na bahari tu.
Bali bali tu bali.
Moja moja basi nimefika mpaka kule White Sande kule.
Wete Sande.
White Sande karibu na Bahari Beach kule, White Sande ile hoteli ile White Sande ile.
Wete Sande.
Basi nimefika kule kote kule.
Bana ngoja, Wete Sande nini? Ni hoteli, kuna hoteli ndio Wete Sande?
White Sande ile ya kule nani?
Ah, basi basi Wete Sande babu. White Sand Hotel. Eh bana.
Lakini mbona unataka kujifanya mimi kama sijui bwana? Ah. Yaani unajifanya umesoma. Ile White Sanda bwana, we vipi bwana? Wewe unajifanya kama mimi sina elimu bwana.
Bana inaitwa White Sand Hotel. Sio nini umesema? Utasanda.
Uite Sanda ile.
Ah, Sande kwani kuchukulia na nini rafiki yangu ile? Ile sanda si unafahamu tena sanda. Ile white nguo nyeupe na nini na nini? Ah. Wewe bana. Eh.
Afu unajifanyaga unajua. Yaani mimi ndio umenifanya zuzu. Basi bwana nimefika kule kote kule. Wazungu hivi wanaogelea watoto. Sasa kuna basikeli moja nimeikuta rafiki yangu.
Eh. Mm.
Mshikaji ile basikeli nikaicheki mimi hapa ni pole nini, nikaona du.
Ah ah, mambo ya kibaka hapana bana. Mambo ya kibaka hapana.
Nikaona hapa yani wewe watu wako kwenye maji rafiki yangu, mimi ningechukua ile, mimi sina nadunda tu.
Bana wewe watakukata shingo. Eh.
Ah, kama wale wazungu mimi wananijulia wapi? Mbio zangu wataziweza?
Ah, unajua nini? Kule kuna jamaa moja na bonge la tumbo.
Mimi mitaa huku yote ninaifahamu, nikikata mtaa wa kwanza wa pili, nazunguka mnazi, nimelala mbele. Hata nione wapi. Lakini nikaona ni chai au vipi? Basikeli mimi nitapanda hapa mjini basikeli bwana.
Eh bana, sikiza. Eh bana, unajua nini? Lazima tuongee mambo ya mpangilio bana, au sio bana? Mambo sijui nini nini nini.
Ndio. Sasa lamani hivi.
Eh. Eh.
Sasa mfano leo umepata chochote? Mimi leo kwa kweli niko kavu.
Ah, sasa umepita wapi sijui White Sand sijui wapi wapi baharini kote hamna chochote bana.
Yale madudu nimeyakosa waliokuwa anataka napata madogo madogo tu, na nimempelekea jamaa anitolea nje, ananiambia bwana hii hata hii haifai. Mimi nataka makubwa. Sasa makubwa utapata wapi sasa hizi?
Ah. Okay, sawa. Mambo no, hamna tatizo, tutatia msosi tu. Tutatia msosi.
Au sio?
Eh, kiushikaji na nini kama kawaida yetu.
Poa.
Au sio?
Vipi shemeji kaja?
Ah, saa nyingi. Nyingi yuko ndani kule.
Du.
Eh?
Kawai.
Amepoa kijezi.
Ah, na mimi
Kwani vipi? Ulikutana naye?
leo?
Eh, umekutana naye?
Ah, kwa kweli sijakutana leo.
Ah.
Sijakutana kabisa. Yaani tangu nimeondoka hapa sijamuona.
Eh.
Eh bwana, niliacha viatu vyangu hapa.
Ah, vicheki basi. Ah, jamaa porojo zake huyu bwana. Ah, White Sand sijui nini na nini kama kibao. Ah. Ah. Sasa
Nimevipata rafiki yangu. Sasa unaona?
ha, vipi tena?
Ah, ruti za leo hizo. Ruti za leo hizo mshikaji.
Eh bwana.
Hapa unacheki hiyo? Maana nimezurura kweli unaambiwa. Basi nikwenda nikajikwaa jiwe moja kibao mimi chini. Maana sehemu nyingine nilikuwa nakimbia.
Eh, hiyo ndio hii.
Ili ni wai.
Basi hiyo ndio struggling hiyo hiyo. Hiyo ndio inaitwa struggling.
Au sio?
Eh, lazima ustruggle au vipi?
Yes.
Eh bwana, unaona mimiba hiyo, maana kupuyanga huko.
Kwa hiyo hivi kwamba una struggle mtu anasema yes. Waya. Lakini usweti siku moja sio?
Eh.
God atatucheki sio? Siku moja God atatucheki sio?
Ah, sana. Yes. Sasa hivi itabidi nipeleke kwa fundi hivi maana du ndio ile mbaya, maana mguu wenyewe ndio huu uliobaki au vipi? Eh. Sasa mshikaji wangu wewe. Umesema shemeji ndio yuko ndani?
Ipo kapumzika.
Du. Sasa masuala ya msosi vipi?
Kapumzika. Hamna tatizo, tutakurofisha tu.
Au sio?
Hamna tatizo. Mambo kwa fresh tutakubonyeza nini afu utakuja sehemu.
Sawa basi mimi niko chumbani kwangu.
Unapoa poa kidogo.
Eh, na upoa.
Basi weka poe poe.
Time time hizi tena. Au vipi?
Sasa wewe sikiliza.
Eh.
Poa poa alafu baadaye mimi nitakushtua. Ili tuunganishe na nini au vipi?
Au sio? Sawa sawa. Haya.
Hamna noma.
Sawa.
Au sio?
Sawa. Wewe bado upo hapo au?
Wewe sasa nitaanza tena kupumzika sasa hivi na mimi. Si unajua tena company.
Sasa mshikaji rafiki yangu anataka kunisaidia siku moja bwana, umo mitaani na nini na nini bwana.
Mimi nakwambia wewe huwezi. Maneno mengi sana lakini huwezi kitu bwana.
Ah, sio maneno mengi. Ile kazi mimi naiweza. Sema tu wananikorofisha. Unajua mimi huwa sipendi tabu. Eh, sasa wewe mtu anakuahidi, oh mimi nakuja sijui nini. Mtu anaambia bwana twenzetu home anakuja.
Unajua tatizo lako ni nini? Anaogopa tumbo hili.
Sasa hii kitambi si pesa bwana. Okay, haya.
Oya.
Another something together now. Yes. Okay.
Another something together now. Bwana, yule jamaa angesoma yule, tungepata shida sana nchi hii, tungepata shida. No. Another something together now. No, so ngoja mimi nikapoe vile vile.
Ready? Sasa hivi sifungi bwana. Huyu Kevin bwana mambo yake wala hayaeleweki. Yeye siku zote mimi namwambia bwana masuala ya kushughulika na akina mama ya wewe aache bwana. Sasa mpaka saa hizi njaa zinauma, eh bwana jamani mimi tena kawahi kurudi. Hakuna cha kupika nini wala nini. Ah. Mimi huyu bwana huyu yani ananishangaza kweli. Sasa hata usingizi wenyewe kweli namna hiyo utakuja. Njaa kama hii. Ah. Huyu jamaa huyu bwana mimi iko siku huyu nitakuja kumdunda mangumi humu ndani humu. Haya mambo yake ya kuleta mambo ya ajabu ajabu haya. Wewe mtu unaacha kushughulikia masuala ya uhai, unaenda kushughulikia masuala ya starehe starehe. Yeye yuko na bibi yake saa hizi huko na starehe wanaongea nini? Ah. Poa tu. Iko one day mambo yatakuwa good so no. Yes. Yes, anajifanya mjanja bwana.
Oh, macharanga haya yananifurahisha kweli. Ah, yes.
Cheza unajua?
Ah, mimi ndo mwenyewe zangu hizo. Naona umepoa.
Umepoa.
Ah, bwana nilikuwa na
Yaani kwa naanza kusinzia hivyo. Ukimsikiliza brako wewe utakuwa uongei kitu hapa. Maanake maneno hayamuishi, yote ya umbea tu.
Ile si pepe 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 kibao. Kwa hiyo unamsikiliza tu afu unacheka cheka sana basi ndo unafurahi.
Ah.
Yeah. Bwana hii nataka unipige pigie soap soap kidogo na nini afu nataka kuingia ingia sehemu hivi au vipi?
Sawa.
Naona kidogo kama jasho jasho, unajua jua kali au vipi?
Naliona.
Au sio?
Mimi hapa nimechoka hivyo kwa jua.
Sasa
Hawa jamaa mimi wanachonikera ndio hicho. Kila saa wao hawalali, mambo ya kuongea ongea tu. Ah. Ni hamlali. Ah.
Ready?
unasema nini?
Hivi bwana, maisha kama haya mimi sasa hivi nishachoka nayo.
Kwa nini bwana?
Wewe na mimi tumeishi muda mrefu. Sasa hivi tuoane tu.
Sawa, lakini sasa unajua usiwe na wasiwasi na usiwe na haraka. Unajua maisha ni kwenda taratibu, au sio bwana?
Taratibu mwaka wangapi wewe na mimi tunaishi mapenzi? Mwaka wangapi? Tuoane tu sasa hivi.
Sawa. Sawa.
Na sasa hivi kila mawazo ninayokupa wewe wala hata uelekei. Tafuta pesa basi nifanye biashara. Jibu unalonipa siuelewi. Hivi tutaishi vipi?
Basi usiwe na wasiwasi. Mimi nitatafuta pesa kama ulivyosema, au sio bwana? Nitatafuta pesa vizuri tu nikupatie ili uanze biashara. Angalau na wewe watu waseme yes. Au vipi?
Ndio, sio kila siku Kiswahili, Kiswahili kila siku mpaka lini lakini Kevi? Ushanichosha sasa. Ndoa hamna, hela ya biashara haionekani, itakuja lini hiyo hela?
Ah. Basi Tausi, usijali, usijali.
Mimi sasa hivi ninachotaka tuoane, mapenzi yashanishia.
Ah, usiseme hivyo vibaya namna hiyo.
Tutaishi hivi mpaka lini? Mpaka tuzeeke.
Vibaya hivyo, vibaya. Wewe bana bado wewe lazima uenjoy.
Uishi.
Ah, alo. Unaona? Ngoja, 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 ngoja.
Ah, samahani.
Eh bana.
Mimi si nilisema?
Samahani.
Unaona?
Samahani.
Nilisema ndio huyu huyu.
Nilijua ndo dawa yake.
Masharubu sio hayo.
Ah, sio mimi.
Ah, eh bana. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Eh bwana, mkumuona panya anapita.
Ah, ngoja kwanza.
Eh?
Kwa nini umeingia ndani?
Ah, mimi nimetoka chumbani kwangu.
Eh. Eh?
Kuna panya alikuwa amechukua suruali yangu
Bana sikiza bana. Wewe bana mimi Eh bana mimi nilikwambia kama wewe ndo mchezo wako kuja kuchungulia chungulia hapa.
Nakwambia ndio kawaida yake.
Kumbe ndio wewe.
Mimi sikuja kuchungulia bwana kweli.
Pumbavu.
Kevin, ngoja utaniumiza bwana kweli, mimi sikuja kuchungulia bwana.
Sasa mimi nitakuonyesha leo. Leo nitakuonyesha leo.
Nasemaje mimi sikuja kuchungulia bwana, naomba unisamehe.
Nilijua tu utakuja leo.
Muonyeshe.
Pumbavu.
Kevi basi, basi utamuumiza, basi utamuumiza.
Kevin, bwana ngoja kwanza mimi mbona hivyo?
Niache, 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 niache.
Basi utamuumiza bwana, usimpige tena.
Lazima nimuonyeshe yule.
Usimpige.
Ready?
Bwana muache bwana Kevi, muache bwana, umempiga imetosha Kevi, mbona uko hivyo lakini kwa nini?
Hebu nakwambia, ngoja kwa. Bwana, ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja. Ah, ngoja.
Bwana Kevi, Kevi, Kevi muache bwana Kevi, Kevi bwana muache bwana.
Hebu njoo, njoo, njoo.
Niachie bwana.
Usimpige bwana Kevi,
Niache kwanza, niache kwanza.
Bwana, lakini nini bwana?
usimpige bwana. Bwana utamuumiza Kevi
Kevin mbona hivi bwana?
Hakuna.
nini?
Nakwambia wewe lazima wewe ndio ulikuwa
Ah.
Mimi sikuja kuchungulia bwana.
ukichungulia pale.
Mimi nimekwambia mimi sijachungulia, mbona mimi unaning'ang'ania kazi?
Njoo bwana. Sasa mimi ndo nakuonyesha leo.
Sasa kama kachungulia si imetosha basi muache, utamuumiza Kevi, chonde Kevi unamuumiza baba wa watu jamani, mimi nitasema nini jamani?
Kevin bwana. Kevin unaniumiza.
Jamani, jamani Kevi basi, Kevi basi bwana Kevi.
Hakuna.
Kevi bwana Kevi basi bwana, usimpige bwana Kevi.
Niachie.
Bwana usimpige.
Niachie bwana.
Na wewe bwana usirushe mangumi ya nini jamani, mbona hivi mimi toba mimi nifanya nini jamani? Bwana usimuumize bwana. Basi
Niachie, niachie.
Hakuna.
gani? Bwana usimpige bwana nini?
Hakuna. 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 Hebu niachie.
Sikuachi.
Nakwambia niachie.
Mkiuana hapa.
Mataa nipige mara moja
Hakuna.
Sikuachi.
Ngoja.
wewe.
Bwana nini? Jamani mimi
Ready? Ready?
Eh bwana, vipi?
Aha.
Mbona una mawazo mengi sana rafiki yangu?
Ata, vipi? Mambo. Vipi rafiki yangu?
Nakuona una mawazo mengi yani rafiki yangu. Vipi bwana bro?
Si unajua tena kumekucha rafiki yangu.
Ah, kweli.
Na mawazo, hebu kaa basi nikupe story.
Au sio? Sawa.
Mshirika leo.
Aha.
Yaani nina mawazo kwa sababu nina mambo mengi ambayo nimeyaota usiku.
Hey. Umeota usiku?
La kwanza, yani nimeota niko bonge la mfalme rafiki yangu.
Bonge la mfalme.
Ile mbaya unaambiwa. Alafu na watumishi wangu hawa wawili, wewe na Tausi.
Wawili. Mm? Ha, eh bwana.
Yaani ndio watumishi. Tausi naambia nataka unipikie nyama ya kuchoma.
Eh.
Anachoma nyama. Basi sasa wewe ndio ulikuwa unanipika kila sehemu, lakini nikikwambia tu haya osha miguu.
Eh.
Nikiweka hivi unaosha miguu.
Nakuosha.
Nibebe nipeleke mjini mgongoni ki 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 ki. Sasa tumenusurika kifo pale kwenye mataa ya gari pale.
Eh. Kwenye mataa gani?
Imewaka taa nyekundu, wewe ukapita, si tukakoswa koswa na gari.
Eh?
Nikastuka nikaona ha, kumbe niko ndani. Kaona hii ni shari.
Eh bwana, ndoto zako bwana.
Unaona hiyo?
Eh.
Basi nimekaa nikapata tena usingizi.
Eh.
Yaani unaambiwa leo nimekesha ninaota, si nikaota tena niko askari rafiki yangu.
Hii askari.
Nimeota niko askari kabisa unaambiwa.
Sasa askari gani sasa umeota?
Kwani hata naelewa hata sijui jeshi gani rafiki yangu.
Au magereza au nani? Posta.
Ah, wapi?
Jeshi la posta.
Ah, hamna.
Eh?
Jeshi la posta?
Eh.
Posta wanajeshi?
Eh, wale wanavaa kama jeshi.
Ah.
Sijui hata sijui jeshi gani rafiki yangu. Nimekuta nimeota bonge la askari nikaona du, hii balaa gani?
Na mavyoo kibao kibao.
Na mavyo kibao kama unaambia yameanzia hapa mpaka humu wote humu. Alafu mengine yamepachikwa humu nikaona du, naambiwa humu ndio ile ya heshima ile. Ndio yamepachikwa humu ya heshima nikaona du, sasa hii jeshi gani? Mshikaji wangu wewe. Alafu bwana nikaja nikaota naambiwa na watoto kibao wamenizunguka, watoto si wa kawaida unaambiwa.
Bwana.
Videnishi vyangu hivyo eh. Nikicheki hivi mtoto unasemaje?
Ah.
Nikicheki hivi mtoto queen ile mbaya unaambiwa hata Malkia wa Elizabeth wa Uingereza akasingiziwa vile vile.
Afai kitu. Eh bwana.
Watoto nakwambia wana pesa alafu wananibeba. Yaani kila ninapokwenda unaambia nabebwa namna hii basi. Sasa pale kwenye kubebwa pale nikahisi kama nataka kudondoshwa vile, unaona hiyo?
Eh.
Nikakurupuka mshikaji wangu.
Juu juu juu.
Nikakurupuka mshikaji wangu nikajikuta simekaa alafu nikajikuta naota ndoto na kula ile mbaya yake.
Eh.
Eh bwana, sasa hiyo ndoto ya kula hiyo nikaona hii nisiiachie, hii naomba iendelee. Maanake kazi ya kula mimi ninaimudu sana.
Naona umependa kula na kufahamu nakupata.
Au vipi bwana? Basi unaambiwa nimeota nakula ile mbaya. Basi nimekula vyakula kebe kebe.
Mavyakula kebe kebe.
Sasa kibaya zaidi kilichokuja kunikatisha tamaa mambo hayo.
Eh.
Si nikaota mshikaji wangu napika.
Eh.
Wacha niungue bwana.
Unapika sasa nini?
Napika jikoni vyakula. Jiko likalipuka pum. Sufuria unaambia ikaruka, wewe huku nakarangiza. Bwana mkono ukaingia mwe, basi jiko likalipuka bwana. Pum. Unaambiwa nikamwagikiwa na mafuta mwili mzima. Kibiriti hakijakaa mbali rafiki yangu moto ukadaka pale. Nguo zangu ninawaka nakwambia ile basi huku na huku ile kuruka. Nikajikuta ninaingia kwenye maji wapi kumbe mafuta yale bwana. Moto ukazidi nikaona du. Mshikaji wangu nimekimbia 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 basi kufika ndani.
Eh.
Nikasaula nguo zote nikajitupa kitandani pu. Moto ukazimika. Basi nikaota nalia sana. Yaani nalia ile mbaya yangu nimelia. Nimelia, nimelia, Mungu nikaota nalia. Sijui Mungu wa kweli mimi.
Ah, sasa unalia nini sasa? Eh?
Sasa mtu mimi nimeota ndoto. Mshikaji wangu hapo hapo yeye ndio alinitoa nishai kweli.
Ukalia sana.
Nikalia sana. Unaona hiyo?
Eh, bali Mm.
Basi naambia hapo kutoka hapo machozi yalijaa ile mbaya. Majirani wakaanza kukimbilia bwana.
Eh.
Na unaona anatoka na plastiki, huyu anakuja na ndoo ya chuma.
Mm. Eh.
Sasa naona jamani vipi? Oh, tumeona huku maji yanachuruzika, tukajua bomba limeanza kutoka na huu haba wa maji.
Eh.
Nikamwambia, ah jamaa mnanichulia nini? Unaona hiyo? Basi mshikaji wangu si nikazinduka bwana. Nikaona hapa hii noma hii. Sasa mshikaji wangu leo masuala ya kupika naona unikalie pembeni kidogo.
Mm. Ah, ah, hapana.
Ukae wewe jikoni kweli, sije nikaungua kweli mshikaji wangu.
Swala la kupika. Ah, ndoto ni ndoto bwana. Ndoto ni ndoto, masuala ya kupika kama kawaida. Leo lazima upike. Leo lazima unapika. Kweli bwana. Wiki iliyopita mimi nimepika. Na ukasifia sana chakula changu babu kubwa. Au sio? Sasa leo zamu yako kupika. Masuala ya ndoto acha kabisa. Au vipi bwana? Kila kitu kule jikoni kipo bwana. Kila kitu kipo.
Sikiliza mshikaji wangu.
Eh.
Wanakuambia dalili ya mvua mawingu, na dalili ya mawingu ni nini?
Nyota.
Nyota. Mvua.
Ah, ya ndio.
Unaona bwana?
Mm.
Sasa isije ikawa nimeungua kweli mshikaji wangu. Afadhali wiki hii ungenipumzisha kwanza ile ndoto ipo ipo. Maana ndoto ya hatari kweli wewe, mpaka mimi naota nalia rafiki yangu. Mwili mzima nimekoboka, yani nimegeuka rangi, nimekuwa mweupe. Ngozi yote imeondoka. Sasa lazima unione imani rafiki yangu, au vipi?
Ah, ah. Sasa nisikize, hapo kuna vitu viwili bwana. Masuala ya ndoto na masuala ya kupika leo bwana tofauti. Wewe lazima ukapike chakula cha leo. Mimi nataka nile chakula ambacho umepika wewe leo, kwa siku ya leo. Eh, lazima zamu yetu iende kama kawaida, kama kawaida yetu. Kwa hiyo zamu yako kupika lazima upike.
Kwa hiyo sasa hivi unatimulia wapi?
Ah, mimi nipo time time kidogo hivi nangoja kidogo jua lituetue alafu nitapiga zangu sehemu, nikirudi nataka nikute chakula. Eh.
Yaani ndio umekazania kabisa.
Lazima na nikirudi lazima nikute chakula umeshakiandaa kama kawaida pale. Eh. Eh.
Poa, hamna noma.
Eh. Eh.
Lakini unakiona kijoto kinavyochemka
Ah, kijoto kikaa lakini no sweat, si unajua tena bongo.
au vipi?
Eh, kijua no sweat. Kwa hiyo bana kupika kama kawaida bana.
Sawa.
Eh, kwa hiyo mimi hata sina wasiwasi, nikija tu nakuta msosi tu na nini fresh ile mbaya au vipi?
Lakini kila kitu kimeshanunuliwa.
Tizo kila kitu jikoni kule.
Umerudi navyo jana jioni?
Mm.
Ah.
Mm. Hivi bwana, mimi nadhani sasa hivi wewe uende ukajiandae masuala jikoni na nini, mimi zangu.
Poa.
Nataka nipitie paka kule. Nikamcheki bibie kule au vipi?
Wapi kwa Tausi?
Eh, lazima nipitie kule. Lakini bwana, Kama sikukuta chakula bana. Isije tukagombana kama siku ile tulivyogombana siku ile.
Siku gani?
Ah. Si unakumbuka tena? Si tuligombana siku ile?
Ah, bwana. Hayo maswala wewe yaache bwana. Hayo yameshakwisha, yamekwisha.
Oh, mimi nakwambia hivyo.
Hayo maswala sijui ya kugombana juzi sijui nini nini nini, wewe yaache bwana. Hayo maswala yamepita, yamepita. Usije ukakumbusha mambo mengine hapa. Sawa, wewe nenda.
Basi baadaye au vipi?
Au sio bwana? Poa.
Sasa au vipi?
Haya, salamu zao. Kevin bwana anajifanya wa maana, anadunda dunda, si lolote, hana pesa wala nini, njaa kali tupu. Wewe mtu mwenyewe hata kutafuta pesa hajui. Eh bwana, oh mimi nikute chakula, sijui wewe utamlazimishaje mwanamume mwenzio kupika bwana? Akiungua huko mitaani atajieleza nini? Mimi naenda kupika. Hivi vyote vitakavyokuwa ndio hivi hivyo. Wewe utasifia chakula cha mwanamume. Oh, umepika vizuri, kimeiva vizuri, kitamu sijui nini. Wewe nani akusifia mtu unalazimisha oh upike? Sasa mimi napika sufuria kubwa ili chakula kikiiva tu hamna noma. Wewe utamlazimishaje mwanamume mwenzio bwana kupika bwana? Hayo si maswala ya zamani hayo. Mwanamume mwenzio unamuomba bwana pika. Lakini oh mimi nikirudi nikute chakula sijui nini. Ah. Haya ndio mambo ninayakataa kataa haya bwana. Wewe mtu fanya hivi unaungua sijui nini, sasa mimi nitashikana nini hii sufuria? Ah. Haya maswala anayojua yeye. Yeye kishakuwa mtu ambaye wa kupika pika siku zote tumeelewana, yeye ndiye atakayepika. Sasa leo ananilazimisha mimi. Oh pika pika. Vivyo itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Alafu ina moto hiyo hata cha kushikia sijui nishike na nini. Ah. Utaalamu wenyewe wanao hawa akina mama ndio wenye utaalamu, wala sisi tutajuaje bwana. Mimi kila siku nimezoea kila nikija hapa na kuta jamaa kisha korofisha na nini. Alafu jamaa anapika Kevin. Yule ndio maana haoi yule. Kila siku kubadilisha wanawake tu, wanawake akija hapa wanavyokula. Maana wanajua oh, chakula hiki mmenunulia hotelini nini? Hotelini. Mtu anakaangiza tena mwanamume huyo. Ah, Kevin bwana hapana kiboko kweli kwa kukaanga. Nimemvulia kofia rafiki yangu. Du. Manake akikaanga utafikiri oh baka kaingiza utafikiri katoka Sheraton hoteli sijui wapi huko. Du. Hii bwana imeshaiva hii bwana, italiwa tu hii. Mtu kama hataki atajaza mwenyewe hapa, sijui maswala ya nini na nini na nini. Hapa akija vyombo atajichagulia mwenyewe anachokitaka kuchukua kutumia atatumia. Nataka kuletea maswala ya ajabu ajabu hapa bwana. Vijiko vyenyewe sijui vimetimia huko. Ah. Ngoja kwanza bwana. Ngoja kwanza nikafanya maswala yangu mengine. Jamaa mpaka saa hizi chakula kimeshaiva, mambo poa. Kija pala na kutabishi tayari na nini, hamna noma. Kazi ngumu kweli ya kupika mshikaji wangu. Du. Maana shuti kidole nimeungua, kila ukishika sufuria utafikiri sijui unashika kala moto. Afu haya maswala ya kupika pika haya kwa kweli kwa sisi wanaume wala hayatufai basi tu. Huyu Kevin namweza kabisa bwana maswala haya mimi kuanzia leo mwanzo na mwisho. Oh oh.
Halo, Rako.
Oya. Ah, vipi mshikaji?
Ah, bwana.
Du. Naona uko hoi.
Bwana. Hapo na bonge la kinenge.
Mitikasi. Wacha bwana.
Na bonge la kinenge rafiki yangu.
Njaa.
Njaa mpaka hapa. Vipi lakini mama?
Poa. Mambo poa kabisa.
Umeshakorofisha?
Ah, kila kitu.
Sasa kwa njaa nilikuwa nayo bwana, hata kukaa sitaki. Tuweze tukatie msosi rafiki yangu.
Ah, bwana, si unapoa kwanza kidogo.
Na bonge la njaa. Ah, tuweze tukapiga msosi basi tayari.
Au hata zote.
Ah, tuweze oyo.
Hamna noma.
Kama mambo fresh basi tunaanzisha.
Mambo safi kabisa, nishakuja nikuletea au bana hapo.
No fresh.
Usiwe na noma au vipi?
Ah. Hebu na wewe fanya chap chap bwana.
Haya. Sikuti inanukia. Sikuti inanukia, Hata ukiweka kwenye sanduku msela yeke yeke. Ayakete msela yeke yeke.
Yes.
Ayekete mshua yeke yeke. Sasa mshikaji wangu, hii hapa kwanza ni supu.
Okay.
Kwanza unaweka supu alafu vitu vyenyewe.
Baadaye.
Yes.
Yaani unafanya kama mahotelini au sio?
Hivi vitu vimetoka mbali, sisi tumetoka Sheraton Hotel ndio tulikofanyia kazi, sio masiara masiara. Watu wanakula vitu ambavyo vinaeleweka.
Safi.
Eh. Anza hiyo supu na nini? Yes.
Eba, hii supu umepika na nini rafiki yangu?
Au vipi? Kiboko ile mbaya au vipi?
Umechanganya na nini? Mbona umeweka vitu ambavyo
Vitu gani?
Eh bwana. Kama supu ndo hivi bwana. Ah, hii sio supu bwana. Hii bwana sio supu.
Ah, sikiliza kwanza, endelea.
Ah ah.
Usio unaongea huko wakati hujaweka vitu na nini.
Umechanganya vitu gani humu?
Sasa supu ina wewe unajua inavyokaa supu.
Eh bwana. Hebu kwanza. Bwana mimi nataka msosi wa hakika bwana. Supu kwanza hii baadaye kwanza. Utanipa mimi supu namna gani bwana?
Sasa unataka supu au unataka nini?
Ah.
Huyu jamaa wasiwasi.
Eh bwana, yaani wewe umepika hii supu peke yake tu. Eh? Supu peke yake.
Sasa wewe unataka nini?
Mimi nakwambia msosi wa hakika bwana. Yaani mimi ninunua vitu vyote vile nimeweka ndani alafu unaweza supu tu namna hiyo alafu hujapika chochote kule ndani.
Sijapika, ina maana hii supu imetokana na nini?
Eh bwana, hapana.
Ah, hii supu imetokana na nini?
Eh bwana Brako.
Nini?
Eh bwana Brako, unajua hakuna kukutaniana bwana. Yaani unaleta supu alafu kule ndani jikoni hujapika chochote cha maana.
Kwani wewe umekuta nini kule?
Sasa nini umefanya kule?
Utanilazimishaje kupika mimi mwanamume mwenzio bwana?
Eh bwana. Eh bwana.
Ah, utanilazimishaje mimi kupika mwanamume mwenzio?
Sasa eh?
Sasa kwani uko ndani umekuta nini? Uko ndani umekuta nini?
Eh bwana Brako bwana, mimi nafikia una njaa bwana. Yaani unaleta supu.
Sasa unywe kwanza supu alafu ukimaliza ndio tunaleta vitu vingine bwana.
Eh bwana Brako, eh bwana.
Alo Kevin, ah.
Eh bwana, sitaki kutaniana bwana.
Hayo mambo usianze mambo ya nyuma.
Eh bwana, kama ndio supu hii bwana. Eh bwana.
Nasemaje?
Nakwambia.
Usianze hayo mambo ya nyuma. Kevin.
Eh bwana, Brako.
Bwana mimi nishakwambia bwana. Ngoja kwanza, au Kevin. Bwana ngoja bwana, nimekwambia sasa nisimame nini bwana?
Hebu simama bwana.
Eh?
Sasa kwa nini umepika supu tu peke yake? Chakula mimi nitakula supu alafu supu yenyewe mbaya kama mbaya kama nini?
Sasa vitu vingine si bwana. Vitu vingine viko kule sasa supu peke yake, supu peke yake namna gani bwana?
Eh bwana. Brako, eh bwana Brako.
Eh bwana Kevin. Sikiliza.
Eh bwana Brako, eh bwana.
Ah, ngoja kwanza nikwambie bwana.
Bwana. Ni sasa uniambia nini sasa? Mimi na njaa, wewe utakuniambia nini sasa?
Unajua haya mambo ya kugombana gombana wanaume siku zote masuala ya kupika unajua ni shai sana rafiki yangu. Eh?
Mimi bwana nakwambia na njaa. Wewe unafanya mambo ya ajabu ajabu pale.
Sasa haya masuala ya kupika bwana mimi nishakwambia bwana, haya masuala magumu bwana. Hebu kwanza kaa kwanza tupeane story kidogo au vipi? Apaka tujue la kufanya. Hii mambo ya kupigana pigana peke kelele. Oh, kwa nini ukupika vizuri? Sijui sasa utamsifiaje mwanamume mwenzio bwana kapika vizuri au kanani kapika vibaya rafiki yangu.
Haya sasa unataka kuniambia nini sasa?
Sasa mimi nasema hivi.
Eh.
Unasikia bwana, wewe mwenzangu una yule shemeji au vipi?
Nani?
Tausi.
Tausi.
Eh. Mbona wewe mchukue mlete hapa wanatupikia yeye kuliko haya masuala kuna nini ya kupigana pigana kelele rafiki yangu, mshikaji wangu wewe unaona.
Ah, ngoja kwanza, unajua masuala ya Tausi usiyaingize kwa sababu gani? Yule bwana mimi bado sijamchukua rasmi, au sio? Siwezi nikamleta hapa aanze kufanya kazi hizo bwana.
Ah, sasa anakuja tu mara moja moja anapika alafu anaambaa bwana. Eh? Anakuja mara moja anapika, anaambaa, anapika na yeye au vipi?
Lakini bwana, unajua bro, umefanya jambo moja la ajabu. Yaani mimi nimetayarisha vifaa, nimekuachia kila kitu, upike ili nikuite mambo fresh. Wewe unafanya mambo ajabu ajabu, unaambia hii si supu imetoka Sheraton, ile supu imetoka Sheraton ile. Supu chachu utafikiri sijui mweke shubiri.
Sasa rafiki yangu, si ndio nimekwambia mimi bwana masuala mimi na ya wapi bwana rafiki yangu? Ah, siku zote wewe ndio unaipika hapa. Eh bwana.
Ndio napika mimi, lakini sasa na wewe lazima upike sasa.
Sasa fanya hivi basi, kamchukue yule mtoto aje hapa.
Yaani atupikie.
Eh? Anakuja hapa anapika, anakarangiza karangiza na nini tunakula yeye anaondoka. Au vipi? Kuliko hivyo maya kila siku rafiki yangu wewe mwanamume mwenzio umlazimisha kupika rafiki yangu si nishai hiyo. Alafu nimeungua vidole ile mbaya rafiki yangu mpaka unaona unataka kunitoa baruti namna hiyo. Kevin bwana. Au sio bwana?
Lazima uwe umegangamala kidogo bwana, sio unalegelegea au vipi?
Masuala yenyewe si unajua bwana, sisi wengine hatukataa kazi bwana.
Sawa, okay, sawa nimeshakuelewa. Sasa mimi nitaenda kumuita Tausi.
Eh.
Tupikie afu tupate msosi fresh au vipi?
Poa.
Nitaenda kumuita, atakuja ule wangu hawezi kanikatalia, unajua tena.
Au vipi bwana? Yes.
Lakini sasa ndio umenipa program nyingine kabisa, yani sasa hivi nitaka kupanga mambo mengine.
Ah, programu nyingine ya namna gani rafiki yangu? Hiyo si kawaida tu bwana. Sasa tutaunguaje sisi wanaume wakati wanawake wapo bwana?
Okay. Aha.
Sawa, sasa nafikiri sasa najua hili nalo kwenda kule tena kumfuata Tausi.
Ah, wewe nenda bwana.
Lakini usote.
Au vipi?
Au sio?
Yes.
Kwa hiyo basi nisubiri subiri nikamfuate na nini alafu hivi bwana.
Ah, mimi nipo.
Au sio?
Leo mambo yangu yameniendea ovyo rafiki yangu, mimi siondoke kabisa hapa mshikaji.
Yaani hujaondoka kabisa tangu saa zile?
Sijaondoka. Mimi nipo nimeminyaminya tu. Tena siku ya maswala tena ya kupika pika ndio amenikalisha kabisa. Eh.
Ah, sawa sasa bwana mimi ngoja bwana sichelewi sasa. Sasa mimi nakuja nayo.
Poa.
Sasa utaona jinsi nitaweka vitu. Nataka bonge la supu alafu kama pale wenyewe si utaipata.
Au sio? Yes.
Najilamba lamba sana. Naona mtoto anapika kishenzi sana.
Au sio?
Yule sio?
Yes.
Ah, mimi sinajua. Basi bwana sasa ngoja niwahi au vipi?
Haya, poa.
Oya.
Baadaye.
Oya.
Hayo ndio maneno. Oh, vya kupika, sijui kufanyaje. Ah. Nitaje kupika mimi mwanamume mwenzio bwana, hapo nalazimisha nipike, nipike, nipike. Ah. Alafu kuna ile ngoma moja ya bozi bozi boziana ile. Ah, ile ngoma mayai ya kuku na ya bata na ya la. Hayo mayai ya kuku na ya bata na ya la. Na yala kwa samaki na sukuma na soda. Soda ikibaki na wapa watu. Chukua, chukua. We, mama nawishe. Mama nawishe. Zipompa pompa, zipompa ile pam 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 pam. Ile ngoma kali kweli ile. Na ile mimi lazima ninunue kanda yake ile. Kevin si ana redio bwana. Nitasikilizia kwa Kevin. Mimi masuala ya redio sasa hivi ndio sina mpango kabisa. Hela yenyewe kila nikikimbiza hela nimeota matairi na nini. Ah, mambo bado bado. Sasa jamaa si ngoja kwanza. Lakini pale kweli vile vitu vile nimeviharibu rafiki yangu. Du.
Kwa hiyo hayupo sasa.
Ingia. Karibu na Tausi. Ah. Ya. Ah.
Mtu wa mkuku.
Ah.
Ah.
Da. Ya, sasa huyu mheshimiwa Braco naye sijui saizi amelala, sijui vipi. Unajua tena yule alivyo.
Nyie bwana, maisha yenu sasa yanachekesha.
Anachekesha.
Ah.
Ah, unajua tunaishi kizungu au vipi?
Kizungu gani?
Tunaishi ki Europe, Europe unajua.
Wewe sema kikabila yenu nyinyi. Siseme kabila la wenzio bure hapo.
Ah, unajua tena tunaishi kisasa au vipi?
Bora useme hivi.
Ah, sasa ngoja nikamcheki Braco kwanza. Maana najua sasa hivi atakuwa yuko ndani. Au sio? Wewe poa poa tu. Nakuja sasa hivi.
Ah?
Au vipi? Poa au sio?
Nikikwambia tuoane Kiswahili kingi. Naishi maisha ya ajabu tu hapa.
Umekuja na shemeji?
Ah.
Ah. Ah, shemeji vipi?
Safi tu mambo.
Poa.
Ulilala?
Ah, kiangu nimelala bwana, kuchoka tena, unajua tena kijua hiki kikali. Alafu mifuko ndio hivyo imekauka na nini. Vipi mitikasi?
Safi tu.
Nyumbani poa sio?
Nyumbani kwema.
Karibu.
Asante.
Si unajua tena bahati yangu sio?
Ah.
Kabla sijafika mikutano naye barabarani naye anakuja huku.
Ala, kumbe ndo alikuwa anakuja. Ah, shemeji bwana.
Unajua tena. Unajua siku nne sio mbaya, ni nyingi.
Kweli.
Tangu sasa siku ngapi? Ya nne?
Siku ya nne tangu lini?
Siku nne, siku nne.
Siku ya nne leo.
Ah, tangu siku ile.
Siku nne. Kwa hiyo alikuwa anakuja. Tumegongana nga. Yes.
Kweli na wewe ukaamua kupumzika na nini au vipi?
Ah.
Hata kumfuata. Shemeji, naelekea umependa sana.
Eh.
Ah, sawa bwana.
Kila mtu na mwenzie bwana.
Sawa bwana, si tupo.
Watu wawili wawili.
Au sio bwana?
Sasa bwana.
Sawa, na sisi tutatafuta tu iko siku. One day itakuwa poa, au vipi? Kwa hiyo
Kwa hiyo bwana ameshakuja. Naona bwana?
ndio kuhusu masuala sio?
Leo nimemleta kwa ajili ya shughuli ile, sio?
Freshi.
Kwa hiyo leo bwana masuala ya chakula na nini?
Freshi.
Anataka apike yeye. Alafu sasa tuone sasa jinsi gani anavyojua kupika na nini.
Au vipi bwana?
Leo.
Basi hamna noma.
Au sio?
Sawa, karibu shemeji.
Asante.
Nataka leo akupikie ile
Karibu bwana.
Sawa bwana, karibu.
Bana sasa bana sikiza.
Muonyeshe basi.
Baba sisi leo nataka utupikie ile special diet wenyewe wanasema wenyewe. Au sio?
Yes.
Wenyewe wanasema special diet.
Special diet.
Ah. Sio dawati baba. Diet.
Diet.
Mm.
Ah.
Vifaa vyote tuko tayari.
Poa.
Nyanya, sijui nini, sijui nini, utajua mwenyewe tu.
Acha.
Kwa sababu hapa jikoni pale kama kawaida kupika pale, si unacheki mambo yake pale. Kwa hiyo
Ah, napaelewa bwana.
Sawa, ngoja nikaone kama vimeenea.
au sio?
Yes.
Eh.
Oh, mshikaji wangu huyu mtoto kapenda kweli eh?
Damu damu eh.
Du.
Damu damu.
Yaani pamoja na vurumai zote hizi bado yumo tu. Sawa. Nyie si ndio wenyewe bwana.
Eh bana. Eh bana, afu leo unajua kiuno changu leo kinauma sana leo. Unaona nikikaa kwa hivi. Itakuwa poa sana hivi. Nikika kwa hivi nasikia kidogo.
Najua si unajidai mtoto yupo.
Ah.
Bwana, wewe ndio kazi yako hiyo kuringa tu saa zote kila kijana, oh sijui nikaa hivi, sijui sasa ina maana ukikaa hivi ndio unakuwa umii.
Ah, unajua tena kiuno baba, kiuno kinasumbua kidogo.
Wewe bwana. Da.
Sasa nikikaa na relax, ni relax, relax ya.
Poa. Poa. Sasa mshikaji wangu wewe.
Eh.
Sasa unasemaje kuhusu mipangilio?
Ah. Kuhusu mpangilio.
Unajua sasa hivi wewe ungemwambia huyu asiwe anakuja.
Kwa nini?
Ah, unajua hii kuja kuja kila siku hii noma nayo.
Kwa nini si Ah?
Inakuwa haipendezi kuja kuja kila siku hii. Atakuchoka haraka. Wewe kazi yake unamwambia bwana wewe baada ya wiki 3 4 ndio unakuja au sio bwana?
Eh bana, sio chekesha kweli. Yaani baada ya siku 3 4 5 au wiki ndo aje? Ah, noma hiyo, noma hiyo, bonge la noma. Lazima aje hapa.
Sasa wewe kila siku anakuja, mtu kashinda siku moja, kama hivi kapotea siku 3, huyu kaja. Wewe vile ungeminyia unaambia bwana hamna kuja hapa.
Mbona sasa leo?
Wewe unakaa kwa mwezi hivi au wiki 2 ndio unakuja.
Hata hapana, hapana. Ah.
Ah.
Mwezi? Ah. Ah.
Sasa na yule wanani Watemeke yule Ashura.
Ah. Bwana. Unaongea mambo gani sasa bwana? Nishai bwana. Si unajua yuko ndani kule bwana.
Ah, si nilisahau mshikaji wangu.
Eh bwana. Eh bwana, sitaki kukorofishana bwana.
Basi minya nilisahau.
Eh bwana. Ah.
Nilijua hayupo.
Ah, nishai namna hiyo bwana.
Alafu juzi nimekutana na yule nani?
Mm.
Zubeda.
Zubeda. Ah, eh?
Wa Ilala.
Ah. Eh bwana. Yesu kumbe mambo ya Ilala sijui nini.
Sasa tunanong'ona tu, siko jikoni anakarangiza, unafikia atasikia yule. Basi Zubeda bwana akaja. Oh, nimekutana Kariakoo.
Mhm. Mhm.
Oh, vipi? Kevin yupo? Nikamwambia yupo. Mbona simuoni siku hizi? Nikamwambia jamaa si ndio hivyo tena, unajua pilika pilika na nini, anakutafutia vitu kwa ajili ya si unajua tena sikukuu zinakaribia hizi na nini.
Eh.
Ah, kweli. Si sasa fanya mpango umpelekee. Au sio bwana?
Ah, bane, unajua yule mimi niko naye yule ndio maana unajua namchinjia chinjia hivi.
Sasa mbona kanikuulizia?
Ah, bane, hebu bwana acha story hizo bwana, hizo story acha hizo. Nishai. Acha hizo wewe.
Alafu nini ulikutana naye jana?
Nani?
Huyu Maria.
Ah. Eh bane, bwana unazungumza mambo gani bwana wewe?
Basi nilisahau.
Eh bane.
Unajua mimi saa zote nikiongea na wewe ndio kama hivi au vipi? Stories zinakuaga nyingi, alafu mashemeji zako wako
Sasa akija yule poa bana, usipige story hizo nishai bana.
poa. Basi hamna tabu.
Au sio?
Sawa, yes.
Kauka.
Hamna noma.
Kauka.
Kwani anakuja?
Ah.
Alafu wala sikii, kishajifungia mlango bwana.
Eh bane, nakupiga mangumi. Eh bane, nakupiga mangumi bane.
Toto la kimwele linabadilisha tu akina mama kaa nguo. Kevin unaniua. Mshikaji wangu ningepata bahati ile mimi.
Eh.
Ah, unafikiri ningekaa na mmoja?
Eh.
Mtu kama mimi wewe hakuna haja kuja hapa ambaa tu. Eh bwana. Huwa nini?
Eh bane, hebu kaa kwanza.
Kumng'ang'ania.
Hebu kaa kwanza. Unajua saa nyingine kupiga stories za hivi za nini hizi safi, lakini sasa inategemea. Tukiwa wawili safi. Lakini kama yuko kule Sauzi ndani sio fresh. Au sio bwana?
Lakini si amejifungia mlango kule unafikiri anasikia.
Ndio, huwezi kujua bwana. Unajua tuna watoto wa kike hao wana machale kama nini, machale akiwacheza tu. Eh, anaweza kapiga kozimeni hivi hapo.
Au sio? Lakini jamaa vipi msosi wake akipika? Maana mimi sijawahi kula.
Wewe poa, utaona mwenye?
Au vipi?
Ah, utaona mwenye.
Basi kutoka mimi nakwambia bwana mwambie alete chakula, oh, chakula alete hapa, sijui ufanyaje, sijui nini.
Eh.
Ah.
Basi wewe poa, leo unataka akuonyeshe mapishi yake.
Au sio?
Mimi najua. Eh, wewe utaona. Sio supu lako lile la juzi lile sijui umetia magadi lile sijui bwana ulinikofisha siku ile.
Sawa, hamna noma. Eh bwana wangu.
Mhm.
Pamoja na yote, huyu mtoto huyu anaonekana, huyu
Nani Tausi?
anaonekana kakupenda yani kuliko wote wale. Maanake wale kuja kwao hapa mpaka oda maalum. Mara wote sijui nini, lakini huyu saa nyingine anakuingilia hata bila hodi sijui nini bubu.
Ghafla binivu.
Hey, wewe siku ukisema ujisumbue hapa kwa mtu hapa utablow mwenyewe.
Ah.
Chakula tayari jamani.
Vipi umeshakorofisha sio?
Tayari.
Mara hii tayari?
Oho.
Du.
Kwa hiyo
Wewe kweli express. Tuanze tukale.
au vipi?
Sasa wewe vipi?
Mimi napumzika kwanza, najisikia vibaya.
Ah, bwana tuende tukale wote bwana.
Nenda kale bwana Kevin, mimi nitakula baadaye.
Okay, tuenzetu. Tuenzetu.
Shemeji, sasa wewe ndio mpishi mwenyewe, hata baada ya kuja angalau na wewe unatutilia baraka kidogo, tunaonja onja wote.
Mimi nitakula baadaye hapa kwangu. Wewe nenda tu kale, mimi nitakula baadaye.
Eh? Ah.
Nimechoka kweli, kazi nilizozifanya nyumbani, nimekuja huku tena nimepika.
Ah.
Nendeni mkale.
Yaani hata kutuwekea baraka kidogo shemeji.
Mimi changu nitakula nikishapumzika.
Haya sawa, haya ngoja sisi tukawai.
Ah.
Haya.
Nimechoka kweli, sio masiara. Manake nyumbani nimefua, nimepika, nimedeki nyumba. Aya, Kevin naye ananiambia twende ukapike nyumbani. Asilo. Nijipumzikie kwanza hapa. Wakishakula tena nitaamka nikatoe hivyo vyombo nikoshe. Niende zangu nyumbani. Nikalale vizuri. Kimwambia tuoane basi nikae sehemu moja tu, kama kupika nijue napika kwangu tu. Kiswahili kingi. Mvulana huyu bwana. Na mwanaume akishajua unampenda tena ana taabu. Na ukishajua tena Tausi hapa ndo roho yake. Basi ana visa kweli. Ngoja nilale.
Shemeji vipi? Shemeji. Naona unasinzia.
Vipi alikuwa amelala?
Nasinzia bwana.
Naona kasinzia.
Kazi nzito. Si umeona kazi ya huko?
Si ya kawaida. Shemeji unaambiwa yani umeshawahi kusomea nini?
Mazoea tu mwenzangu, mtoto mleavyo tena ndivyo akuavyo.
Maana
Nimelelewa hivyo hivyo kwa mapishi.
unaambiwa yani ile nyama utafikiri sio nyama ya ng'ombe, utafikiri sijui nyama ya nini, maana imekuwa laini tu. Alafu mafuta ulivyojua kuyakaangiza, alafu vitunguu umepangilia shemeji. Ushawahi kufanyia kwenye hoteli nini?
Umependeza sana.
Rafiki yangu, alafu umekipika ile kiroho mbaya kabisa, unaambiwa yani kile chakula mimi nakwambia kile shemeji, kama ndio anakaribishwa mtu ovyo ovyo kile, anachanganyikiwa. Kama ndio mtu una mkeo sijui anapika pika vibaya nini, unamshiti kabisa ile.
Eh?
Ah. Eh bwana, hapana, kwa mapishi tu.
Unamshiti huyo mwanamke kwa sababu ya kupika?
Tena na anajua kupika kama vile rafiki yangu.
Eh?
Maana mimi tangu nimezaliwa sijakula chakula kama kile.
Hey! Brako unanichekesha.
Hajawahi kupata vitu kama vile.
No. Eh bwana, yani unaambiwa wewe umeonaje pale?
Ah, mimi ndo zangu, ndo kada zangu. Mimi ndo zangu nikienda kule sio?
Ah, shemeji leo umenitolea kali. Mimi nakwambia ile sitaisahau ile. Alafu kila nikikaa naona nitaikuwa nakumbuka ile ile. Nakwambia yani mapishi yale si ya kawaida mshikaji wangu.
Kweli?
Unaambiwa yani kile nikikaa, kile nikimega tonge naona chakula afadhali kisiishe.
Eh?
Ah.
Kwa hiyo natamani kila siku nije kupika.
Eh bwana, mimi nataka kila siku uje utupikie shemeji yake Mungu. Yaani mimi sijakula, yani tangu nimeanza naingia mahotelini naingia wapi lakini sijakula chakula kama kile.
Eh? Shemeji kwa uongo ndio leo.
Ah, uongo gani? Mimi nakueleza ukweli rafiki yangu.
Basi nitajitahidi.
Ah, sio. Mimi nakwambia.
Nitajitahidi kuja.
Eh bwana, yani unaambiwa ule mchuzi peke yake, yani ukiweka kwenye tonge hivi, tonge linakubali lenyewe hali.
Lenyewe tu. Eh?
Yaani ukiliweka mdomoni basi vile ndio linateremka hata vikwazo halina mshikaji wangu.
Na kuona na jasho linapokutoka.
Ah, hiki kijasho tena ndio hivi. Sasa mshikaji wangu mimi nakwambia kabisa, yani sasa hivi usikose rafiki yangu kuja kila siku.
Ah ah, eh bwana.
Nitakuja, nitakuwa
Eh?
Ah ah.
nakuja.
Ngoja ngoja ngoja. Mambo kuja kila siku hapana. Leo tu.
Ah, sasa anakuja kutupikia tu mshikaji wangu.
Ah, naona una masifa mengi na nini na nini sijui.
Nitakuja bwana na kesho kuja kuwapikia.
Ah ah, hapana.
Au vipi bwana? Sasa mtu kapika mtu
Kama ndio hivyo bwana, hapana bwana. Kama ndio mambo yenyewe ndio hivyo. Nitakuwa napika mwenyewe. Hamna kupika tena Tausi. Mnasifia sifia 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 na nini?
Ah, wewe tena roho yako bwana.
Ah, hamna. Nitakuwa napika mwenyewe sasa. Kigango tu.
Shemeji aishi bwana.
Ah.
Maana naona hapa
Kwa hiyo Tausi hamna kupika tena Tausi. Sasa sifa gani hizi bwana?
naona yanakuelekea huko kwingine, basi tuyaache.
Ah. Mtu kama umeshakula umeshakula basi.
Sasa mtu anasifia chakula alivyokula kizuri.
Ndio unasifia
Unaona?
Mbona anafanya vibaya?
unatosha mara moja tu basi. Lakini oh sijui nini na nini. Ah.
Sasa mtu kapika vizuri, si una nani
Unampa sifa yake. Kuna ubaya hapo?
bwana. Huyu mimi shemeji yangu au vipi?
Hamna. Kwa hiyo sasa hivi mimi na Tausi, sikiza bwana. Mimi chakula nitakuwa napika mwenyewe kama zamani, tunaendelea. Leo tumemuonyesha tu kidogo.
Du.
Hapiki tena.
Au umeona mimi nimefaidika?
Ah.
Hata yeye mwenyewe kafaidi, si unaona mpaka kwenye kidevu.
Nini bwana?
Why? Huyu jamaa mimi namuelewa huyu bwana, mambo yake.
Hakuna, sasa hivi nitakuwa napika mimi mwenyewe hapa.
Sawa.
Tausi hamna
Sawa baba,
Sawa.
kupika chakula.
sawa, nimesikia.
Shemeji, mimi niko ndani huko bwana.
Kapoe ndio bwana. Ah.
Ah, sasa ndio unanifukuza rafiki yangu.
Ah, kauka, kauka.
Wewe na wewe bwana una dogo.
Kauka.
Kaa kirungu cha mgambo bwana.
Kauka, kauka.
Poa. Haya shemeji.
Haya.
Baadaye.
Haya.
Au sio bwana?
Kauka bwana, kauka. Bwana Tausi huyu rafiki yangu huyu bwana. Huyu bwana mimi naishi naye hapa siku nyingi sana. Namuelewa tabia yake sana. Unaona? Mambo ya sifa sifa sijui nini nini hamna. Mimi namfahamu yule. Tabia yake kidogo najua tena. Kwa hiyo mimi sitaki, ndio maana nimwambia kuanzia kesho au nini nitapika mwenyewe. Sio uje kupika wewe tena. Wewe kama kupika nini nitakuja kula nyumbani kama kawaida yetu na nini basi. Lakini hapa tutaendelea kupika sisi wenyewe zamu kwa zamu kama kawaida.
Sawa.
Au vipi?
Sawa, nimekusikia. Na
Sasa wewe umesema utakula baadaye. Sasa kwa nini lakini?
nitakula baadaye bwana, nimechoka.
Umechoka? Aha. Okay, kama baadaye sawa, sisi ndio tayari saa hizi hapa. Poa. Lakini leo umenipikia leo. Yes. Leo umenipikia fresh sana yani. Sana tu. Ndio maana lakini leo umenipikia, lakini leo umenipikia fresh sana yani. Sana tu. Nimependa kule chakula chako ulichokipika leo yani. Sana tu, sana.
Sasa na ulivyokuwa unamkatalia mwenzako asisifie, wakati wewe unasifia chakula kizuri na mwenzako kakiona kizuri, kasifia.
Mimi lazima nisifie bwana. Nasikia bwana. Mimi lazima nisifie lakini sio yule. Unaona bwana?
Hey! Cheke mie naondoka zangu bwana.
Sasa wewe chakula kwani vipi?
Mie bwana nimeshiba kwanza, alafu najisikia vibaya, sijui nataka kupata homa au kitu gani.
Kama homa hivi? Ah,
Sijui yupo. Hajamaliza tu kufua. Ah, shemeji. Tausi.
Be.
Odi odi.
Karibu.
Upo?
Nipo.
Ah, nimekuja.
Haya, karibu. Po.
Ah, nimekuja.
Haya. Karibu.
Haya, vipi mambo?
Haya, karibu. Safi.
Habari za kutwa?
Salama.
Tangu jana juzi ulivyokuja ndio kimya kabisa.
Mwenzangu, shughuli nyingi. Haya, karibu hapo.
Haya. Ah, shughuli gani tena unashinda mtu?
Shughuli nyingi unaona tena. Ndio nyumbani hapa kupika.
Tangu sifa Tangu sifa zile za mapishi ndio basi kimya.
Ah.
Ah. Shemeji bye.
Mambo vipi?
Ah, mambo poa tu.
Kevi vipi ajao?
Ah, jambo, nilimwacha na mgeni wake pale nyumbani.
Ulimwacha na mgeni wake? Nani?
Ah, kuna mwanamke mmoja hivi alikuja.
Ndugu yake?
Yeye alivyokuja siku ile, maana tangu siku ile ulivyokuja. Yeye akawa alikuja kama siku mbili zilizopita. Asubuhi aliondoka, alafu jioni akarudi tena.
Huyo mwanamke
Unaona? Karudi kaja pale kakaa. Sasa siku ya kwanza alivyokuja anambia, ah, huyu ni mdogo wangu sijui yuko Mbagala huko na nini.
ana hata mdogo Mbagala kwanza nikukatishe, Ana,
Nikaona hana. Asikalala pale, wakalala mle. Tukaamka, tukalala, tukaamka, tukalala.
Wanalala wote huko chumbani.
Ndio hivyo. Sasa mimi si nikwambia wewe huyu jamaa unang'ang'ania tu na nini, lakini ndio mipangilio yake ndio. Sasa ana siku nne yule mwanamke pale.
Bado yuko humo ndani.
Baada yupo hata hivi nilivyoondoka nimemwacha amekaa pale ndani anaongea. Nikamwambia jamaa mimi natoka. Ah, haya. Shemeji sawa, kaniita shemeji yule bibie. Sawa shemeji. Na sisi jamaa nasikia anataka kuondoka, nikamwambia maana Kevin hatukuagana kwa kweli. Nimemwacha yuko pale ndani kakaa, nikaona kumbe mwenzangu, nikauliza vipi mbona shemeji simuoni? Ah, achana naye bwana, hata kama haji na wasiwasi gani?
Kwa hiyo achane naye mimi hapa.
Watu acha tu, hata achana naye kama haji anakuja pote mbali. Eh bwana, nikaona sasa akija akimkuta huyu sitakuwa vurumai. Ah, vurumai gani? Vurumai gani? Mimi mwenyewe naelewa nini nitafanya. Unaona bwana? Wewe hiyo niachie mimi.
Hayakuhusu.
Anasema yeye hayo maneno yote.
Anasema hayakuhusu. Nikamwambia bwana, isije ikaonekana labda mimi nakuchunguza kinamna fulani. Nikaachia, unaona bwana? Nikaachia. Sasa nimepita na zangu tu. Hivi ninavyokueleza sio kama ndio ninakueleza kidhati kwamba nimekuja rasmi kukueleza. Kwa vile ni jirani yangu, bwana, nimepita hapo nje. Nikaona sio vizuri mtu pengine yupo labda anaumwa, maana siku ya pili ya tatu leo sijamuona. Ndio nikaamua nije nikupitie, mimi naenda zangu kwenye shughuli zangu. Jamani nilimwacha tu pale na huyo mgeni wake.
Kevi huyu. Kevi huyu huyu. Anamuingiza mwanamke anakaa naye siku zote hizi ndani.
Huyo huyo.
Atanitambua ndo atakaponijua mimi Tausi au kitu gani.
Lakini sasa
Atanitambua nakwambia. Tena nakwambia tusipoteze wakati. Wewe nenda na zako na mimi namfuata huko huko nikamkomesha.
ile usije ukaleta vurumai.
Nakwambia mimi namfuata huko huko nikamkomesha ndo anijue mimi nani.
Maana yule ni ndugu yake.
Hawezi kunichezea.
Yule ni ndugu yake.
Habari hizo sizitaki. Naenda kumkomesha huko huko nyumbani.
Nakueleza yule ni ndugu yake. Sawa.
Sitaki chochote, saa hizi siambiwi kitu. Wewe nenda na zako na mimi namfuata.
Sawa, mimi nilipita tu mara moja bwana.
Hawezi kunifanyia mambo ya kishenzi mimi.
Kwa
Nakaa nahangaika hapa mara niache kazi zangu huku namshughulikia yeye leo alete mwanamke atanijua mimi jeuri yangu. Wewe nenda.
sawa.
Nenda na wewe mlango mkubwa urudishe tu. Mimi namfuata sasa nikamwonyeshe jeuri ya jini.
Shemeji, haya kwa heri bwana.
Wewe nenda, mimi namfuata huko huko. Hawezi kunichezea. Na ngoja niangalie kama nimevaa vizuri. Bali pesi yangu kama nilivaa.
Huyu leo naona kutakuwa na vurumai huko.
Kama ni ngumu naenda kufanyika huko huko. Hawezi kunichezea mimi. Shenzi sana mwanaume. Fungia vibwebwe kabisa. Kwa nini? Nitakapomuonyesha kashesha nijue mimi mwanamke au kitu gani. Hawezi. Nakwambia leo utamuonyesha ulipomuweka. Leo ndio utamuonyesha ulipomuweka. Leo nionyeshe hapa hapa ulipomuweka. Huwezi kunifanyia mambo ya kishenzi mimi mambo ya kiuni.
Ngoja kwanza, kwani vipi?
Unashangaa nini cha ajabu unachokishangaa wakati umetenda? Usitanue pua hapa.
Hebu kaa kwanza.
Sikai kwanza, sasa naenda kumwangalia huko huko kama yupo. Usinifanyie mambo ya kiuni mimi. Toka. Leo naona ningemwaga damu. Una machale sana ukamtoa. Sasa unitajie ulikomtoa mpaka ukamuingiza kwenye nyumba hii. Useme sasa hivi.
Hebu kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Vinginevyo ukijibu mambo yasiyofaa hapa hapa.
Hebu ngoja kwanza.
Sema vizuri sasa.
Sikuelewi yani, naona wewe.
Unielewe kitu gani unachokishangaa hapa?
Yaani katika siku ambayo umenishangaza leo umenishangaza kweli yani.
Kwa sababu mimi chizi.
Ah, sio chizi.
Kumbe
Sikuelewi yani unakuja hapa.
unielewi nini sasa usichonielewa wakati wewe umefanya mambo ya kishenzi hapa. Kumbe siku zote hizo uonekani huko unachukua mwanamke unamleta hapa.
Eh?
Nini unachoshangaa? Usinikenulie meno mimi.
Hebu sema vizuri kwanza. Eh? Mwanamke? Mimi nileta mwanamke hapa.
Wewe umeleta mwanamke, umemtoa huko Mbagala, umemleta hapa siku 4 mpaka Black anaondoka anaenda zake safari zake, wewe mwanamke yuko ndani huko. Unanifanyia mambo ya kiuni na kulazimisha wewe na mimi kuishi. Kama hutaki si useme, usinichanganyie mimi, sitaki mambo ya kiuni.
Eba, Tausi tafadhali. Hebu kwanza tulia kwanza.
Amina, tafadhali usiniambie kitu chochote leo ndio mwisho na mwanzo wewe na mimi.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwa sababu naona umekuja.
Leo nakwambia ndio tunaachana, usinibabaishe. Kama wanaume wako wengi.
Ngoja kwanza sikiliza. Ngoja.
Wewe unatongoza na mimi natongoza.
Ngoja kwanza, ngoja.
Aka sitaki, sitaki bana.
Tausi, sikiliza, ngoja, ngoja. Ngoja kwanza.
Usilete mambo ya kishetani hapa.
Ngoja tuelewane kwanza.
Tuelewane nini?
Eh? Hizo habari sijui mwanamke, sijui nini, sijui Mbagala.
Tuelewane nini?
Nani kwanza kukwambia habari hizo?
Mimi nakwambia napendwa masaa 24. Sitembei sehemu hatua 10 sifiki kabla sijaitwa. Kwa hiyo kama una mambo zako endelea na mambo zako, usinipotezee wakati. Ndoa yenyewe haiji, kumbe ndio una mambo zako kibao unanihangaisha mimi.
Ngoja. Ngoja kwanza.
Usiniguse.
Kitu cha msingi kwanza nataka kufahamu nani amekueleza habari hizi kwamba
Usiniulize wakati umefanya, usiniulize. Na hiari kukwambia au kutokukwambia.
unajua unanishangaza sana Tausi.
Unajihangaisha tu kwa shepu gani uliokuwa nayo unakaa unajihangaisha wewe hapa. Kuna wanaume vile vile. Wewe uoni ndani. Unanibabaisha mie wewe? Tafuta mtu wa kumbabaisha sio mimi.
Hebu Tausi, hebu kaa kwanza. Hebu kaa kwanza.
Tibue mimi.
Nakuomba ukae kwanza. Nakuomba ukae kwanza.
Sikai sasa wewe unasemaje? Sikai wewe unaamuaje? Ila mimi nakwambia leo ndo tuachane. Tuhakikishiane kabisa kila mtu aende zake. Sio baadaye uje unifuate nyumbani kwangu kule ulete Kiswahili Swahili chako sitaki. Ukitaka nenda huko huko Mbagala.
Hivi kumetokea kitu gani Tausi?
Nenda huko huko.
Eh? Kumetokea kitu gani?
Wewe huwezi kumleta mwanamke hapa, mimi ni.
Mwanamke wale mimi nilete mwanamke hapa?
Ndio umemleta mwanamke.
Tangu lini naweza nikafanya hivyo?
Umemleta leo ya nne, kama umemtoa umemtoa mchana huu.
Sikiza bwana Tausi.
Nisikilize nini?
Mimi sijawahi kuleta mwanamke hapa ndani. Eh? Mwanamke ni wewe tu ambaye ndio unaweza kuja hapa ndani kwangu. Unaona? Siwezi kuleta mtu mwingine. Nashangaa leo naambia, oh, Mbagala, sijui nani kaambia habari hizo? Uniambie nani kana nani?
Kaniambia mwanaume kama wewe.
Mwambie nani?
Kaniambia mwanaume kama wewe.
Nani mtaje?
Brako kaniambia. Brako kaniambia, kaja nyumbani kaniambia na akasema alipotoka hapa kamwacha mwanamke ndani. Unashangaa nini?
Brako.
Unachoshangaa wewe ndio Brako. Usinifanye chizi mimi na akili zangu hapa.
Mimi nakushangaa kabisa bwana.
Unanishangaa nini?
Ni siwezi nikafanya kitu kama hicho mimi.
Unashangaa mtu kakuona hapa?
Yaani sasa nani kaza kwa kueleza habari hizi?
Tena hata nje utoke, unaona unaniandaje?
Habari hizi kakueleza nani unieleze?
Kanieleza Brako, kanieleze nani?
Brako. Brako huyu huyu.
Ndio unayekaa naye anayeona vitendo vyako ndio amenieleza.
Eh bwana, acha bwana.
Una aibu mwanaume.
Ni kweli una hakika kabisa?
Nakwambia leo tunaachana, nina hakika kwa sababu yeye sio chizi.
Una hakika kabisa Brako amesema maneno hayo?
Kasema.
Ah, yaani I say.
Nakwambia leo ndo tunakata mzizi wa fitina, wewe na mimi.
Ah, bwana sikiza bwana. Wewe usisikilize maneno ya watu bwana.
Sitaki tena. Nasikiliza.
Usisikilize maneno ya watu bwana.
Hata kama unafanya mambo ya kishenzi nisisikilize.
Nisikilize mimi. Ah.
Sasa kayasema sasa. Na huyo hapo Brako.
Kasema nani? Na Brako.
Huyo hapo Brako kasema.
Eh bwana, njoo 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 njoo. Njoo njoo njoo. Njoo njoo.
Ah, kuna nini?
Eh njoo njoo njoo.
Ah, ngoja kwanza.
Ah, njoo. Njoo.
Bwana wewe njoo useme ukweli wako
Sawa.
Njoo, njoo.
hapa. Usiyumbe yumbe bure hapa.
Eh bwana, sikiliza bwana. Eh bwana, wewe umemweleza nini huyu?
Nani?
Umemweleza nini Tausi?
Kwani shemeji imekuwaje?
Maneno ulionieleza ndio nimekuja hapa kumshushua, anajidai anakataa. Anasema oh, mimi sijafanya mambo hayo. Huyo Brako kayatoa wapi maneno hayo? Anakataa huyo hapa. Na wewe umekuja nyumbani kwangu umekuja kunieleza.
Kwa sababu nilivyo
Usitetemeke, sema ukweli, usimuogope huyo.
unasikia?
Ah, ngoja kwanza.
Ah, ngoja nikwambie. Kwa sababu mimi kwa sababu mimi nilivyo.
Bwana we, ongea vizuri.
Ah, eh bwana, eh bwana.
Ah, ngoja kwanza, ngoja, sawa.
Eh bwana, unataka kunigombanisha mimi na Tausi? Unataka kunigombanisha mimi na Tausi?
Akugombanishi, kasema ukweli.
Mimi
Ukweli gani?
Unakugombanisha nini?
sikugombanishi kwa sababu nilivyosema mimi si nimemkuta amekaa pale, nikamwambia hivi, shemeji, kwa kweli ulivyofanya ndio vizuri, kwa sababu kila siku unaonekana wewe.
Eh.
Eh bwana, siku nyingine usiwe unakosa unakuja.
Ongea maneno uliyoongea.
Eh bwana, eh bwana.
Ah, ngoja.
Ongea maneno uliyoongea Brako.
Ah, sawa, sawa.
Brako ongea maneno, usinitibue Brako.
Eh bwana, eh bwana.
Ah, ngoja kwanza basi, ngoja.
Brako usiniuzi, usiniuzi.
Eh bwana, eh bwana, unataka mimi na.
Brako usiniuzi.
Ah, ngoja.
Eh bwana,
Piganeni tangu nyie.
Lakini ngoja jamani.
eh bwana, inuka.
Piganeni.
Eh bwana, ngoja kwanza basi, ngoja.
Huwezi kunigombanisha mimi na Tausi.
Ngoja nikwambie, unajua alafu unajua hata unanigombanisha mimi na mwanangu.
Hakuna. Eh bwana.
Nakugombanisha nini? Ongea maneno uliongea kule, kwani uongee maneno uliongea pale?
Eh bwana.
Kwani wewe mtu akikwambia kwamba ngoja kwanza basi nikwambie, unasikia?
Ulikuwa na maana gani? Ulikuwa na maana gani usiongee maneno ya pale? Ala, shetani mkubwa.
Hakuna.
Ngoja kwanza Ah, sikiliza.
Huwezi kunigombanisha na Tausi bwana. Yaani wewe umemweleza Tausi mambo yote.
Piganeni.
Mimi sijamueleza.
Piganeni wote wanafiki nyie.
Ah.
Kumbe wewe ulikuwa unanichonganisha mshenzi.
Jamani, mnaniona jamani,
Shenzi.
Ndio, pumbavu.
Kumbe ulikuwa unanichonganisha na bwana wangu.
ngoja kwanza.
Mshenzi. Mwache nimuue. Kumbe alikuwa
Basi jamani, nisameheni. Nisameheni, sirudi tena, nisameheni.
shetani wewe.
Hakuna.
Nisameheni kweli, sirudi
Hakuna.
Unanichonganisha na bwana wangu maana yake nini?
tena. Kevin, naomba unisamehe. Kevin, nisamehe.
Hakuna.
Kevin, nisamehe, nisamehe mshikaji wangu, nisamehe.
Muue. Muue, ugombanisha ufai kuwagombanisha watu wanapopatana.
Nisamehe, nisamehe bwana, mimi nakuomba.
Shenzi.
Kweli zangu sirudi bwana, mimi nilikuwa sirudi mshikaji wangu, mimi nilikuwa nimemtania tu, unaona, nikamwambia
Ala.
Huwezi kumtania.
sawa basi bwana, imekwisha kweli shemeji bwana.
Unitania mimi mtani wako? Usirudie tena neno hilo kuniambia unanitania.
Sawa sawa.
Unanitania mimi mtani wako?
Basi ameisha jamani, mimi nisameheni, unasikia?
Shetani wa kiume wewe.
Sawa, nisameheni, amekwisha bwana kweli. Nilikosea rafiki yangu. Sawa.
Sawa basi. Basi. Hebu fahamu.